Hali gani, nikukaribishe tena katika dakika 90. Tuliachana kwa muda kidogo kutokana na majukumu ya hapa na pale katika kuhakikisha tu kwamba mambo mengi yanakwenda sawa sawa. Mimi ni Pasco Kabombe ambaye kwenye dakika 90 mara zote huwa tunakuwa wote. Tangu zilikuwa dakika 60 mpaka sasa, tangu jukwaa mpaka dakika 90 tuko pamoja tukiangalia sehemu mbalimbali. Leo tuna mengi ya kuzungumza. Tuna mechi ya Yanga hapa tutakwenda kuitazama, lakini kumbuka kuna mechi ya Azam na Namungo vile vile, kuna KMC wametoa mchoro wa uwanja wao ambao wataujenga kule Mwenge, lakini vile vile tuna timu ya Ngorongoro Heroes under 20 wenzangu hawa naamini wa kudumu, kwa watapita wataniacha hapa hapa, wamechukua kombe kule wamelileta nyumbani na hivyo kuongeza idadi ya makombe. Sasa inavyoonekana TFF itabidi waongeze shelf la makombe. Nitakuhesabia ambao wanayo mpaka si chini ya matano yako pale. Moja kati ya mafanikio makubwa sana ya uongozi wa Wallace Karia pamoja na katibu wake Bwana Wilfred Kidao. Yote hayo tutakwenda kuyachambua kwa undani. Mimi ni Pasco Kabombe kama ambavyo nilishakueleza tangu mwanzo, niko hapa na Charles Abel. Charles, vipi bwana?
Poa, vipi?
Kwema.
Kwema.
Vijana wamefanya mambo.
Kama kawaida yao.
Hawataki shida. Kila kikombe tukiitwa sisi tutakibeba. Ali Kamwe vipi bwana?
Fresh kabisa.
Muda kidogo tunapishana kwenye vipindi, nikiingia hiki unaingia hiki, nikiingia hiki.
Ya, na majukumu. Wenzako si walikuwa kule. Kwa hiyo kuna majukumu mengine labda ya kiufundi.
Kamati zetu zile.
Mafanikio yana mengi bwana haya.
Ni kweli mafanikio yana mambo mengi. Rashid, mambo vipi ndugu yangu?
Niambie mzee baba.
Kwema.
Ah, kwema.
Nimekuleta kwa dakika 90 tupatie povu kidogo.
Ah.
Maana unaitwa mzee wa povu, sasa inabidi tupatie kidogo povu.
Usimsikize Charles na Ali Kamwe.
Bwana, tuanzie mechi ya Yanga. Ina mambo mengi ndani yake hii mechi, lakini kama utaamua kuizungumza bila kusema utata wa goli, watu wataona mbona wanakwepa kwepa, wanahofia nini? Kuna mambo makubwa mawili, limoja linazungumzwa sana, lingine halizungumzwi. Jambo la kwanza ni offside ambao line alinyoosha kwa sababu beki alikuwa yuko ndani ya nyavu, kwa hiyo sio sehemu ya wachezaji wa ndani. Alivyojishughulisha akaishusha, akakubali kwamba ni goli. Halizungumzwi sana hilo la kibendera, watu wanabaki tu ulivuka haujavuka. Ule utata wa goli, tukianza na wewe Charles, wewe unazungumziaje?
Kwanza kwa swala la goli, sheria ya offside inataja mambo matatu ambayo yanaua offside hata kama mchezaji yupo katika eneo la kuotea. Sababu kwanza mchezaji kuwepo katika eneo la kuotea sio kosa na wala sio dhambi. Ila kuotea kwenyewe ndio dhambi. Kwa hiyo unaweza ukawepo katika eneo husika na kama hujajishughulisha na huo mpira manake haujanufaika na uwepo wako katika hilo eneo. Lakini mambo matatu ambayo yanaua mtego wa kuotea ni mpira wa kurusha, pigo la goal kick pamoja na kona. Kwa hiyo inawezekana mwamuzi mshika kibendera au msaidizi alijisahau kwamba akukumbuka kwamba kona ni pigo ambalo linaua offside. Lakini hata ingekuwa sio kona, mchezaji ambaye anakuwa yule mchezaji alikuwa kwenye mstari wa Coast ambaye ndo alikuwa anaonekana kama yuko nje ya uwanja. Inapotokea scenario kama ile ambayo unakuwa harakati za kuokoa, maana yake mchezaji unamrigadi kama yupo kwenye chaki.
Uwanjani, maana anajishughulisha na mchezo.
Yaani anajishughulisha na mchezo. Kwa hiyo aina yoyote ya mchezaji kuinterfere, yani ana tayari ilikuwa ni sehemu ya nanili ya kumba tayari moja miongoni mwa walinzi wawili.
Angetulia zake akaacha mpira ukaingia nyavuni akiwa kule kule kwenye nyavu.
Kama angetulia yani ina maana isingekuwa ni offside kwa sababu hajanufaika na yani hajajishughulisha na mchezo.
Ingekuwa offside. Kwa hiyo ingekuwa ni offside kwa sababu kipa alikuwa peke yake dhidi ya wachezaji watatu wa Yanga.
Angehesabika yani asinge yani bado angeendelea kuhesabika tu kama mchezaji wa kama mlinzi wa pili.
Kwa sababu kilichompeleka kule nyavuni ni kuokoa mpira.
Ilikuwa ni katika alikuwa bado yuko kwenye mchezo. Kwa hiyo kwa mazingira hayo mawili lile kwa upande wa offside hakukuwa na offside kwa maana ya utafsiri kwamba mambo matatu ambayo yanaua offside, mpira ulikuwa ni wa kona. Kona hakuna offside kwenye kona, lakini pia bado hata ukitafsiri kikawaida hata ingekuwa ni shambulizi la aina nyingine tofauti na hayo matatu bado ingekuwa sio offside.
Kwa ulivyoona wewe Ali, pengine ulikuwepo uwanjani. Inawezekana uwanjani upati muda wa kurejea rejea, lakini kwa namna wewe ulivyoona.
Kwa situation kama ile ya jana, labda tungekuwa na mwendelezo wa teknolojia ingekuwa kubwa sana kwenye maamuzi, kwa maana ya tungekuwa na goal line technology ambayo sasa hivi tunaona wanatumia, au tungekuwa na maamuzi ya marudio ya picha ambayo yangeturudisha kumpa muda zaidi mwamuzi kuona ile tukio, pengine tungepata majibu tofauti. Kwa picha ya haraka ukiangalia tukio lilivyo, ni ngumu sana kusema kama ni goli au sio goli, kwa sababu kwenye sheria za mpira ili goli lihesabike kuwa goli Lazima mpira wote uvuke kwenye mstari.
Upite mstari.
Sasa ukitazama kwa haraka haraka ile clip, sidhani kama kuna engo ambayo imeonyesha moja kwa moja mpira ukiwa ndani ya mvuka mstari wa goli. Kwa hiyo pale huenda labda kuna engo nyingine ambayo labda hatukupata kuiona mpira ulivuka.
Ambao line ikaiona.
Yes, yeah. Kwa hiyo inaleta sintofahamu nyingi, na unajua mwisho wa siku mwamuzi ni binadamu. Inabidi wakati mwingine unavyomjaji mwamuzi unavaa viatu vyake katika dakika ile ile ambayo unaona tukio kama lile la haraka, nini mwamuzi unafanya. Nafikiri umemzungumzia hapo linesman ambaye alikuwa kwanza alikuwa na focus na offside na alishashusha kibendera, lakini akaja akishusha haraka haraka baada ya kugundua kama tukio lilikuwa ameliamua mwanzoni sio. Wakati huo huo anaamua kuhusu offside ambayo aliikosea, anakuja kukutana na tukio la goli. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo uharaka ambao ulipatikana pale ilikuwa ngumu sana kuja kumwona. Nikasema labda teknolojia ingekuwa kubwa kwenye nchi yetu, kwa maana ya kupata goal line technology ambayo tunaona katika dunia za wenzetu. Mpira ukivuka tu tayari mwamuzi anapata ishara kwamba tayari mpira ume cross line na hilo ni goli.
Umevuka.
Lakini kwa jana nafikiri binafsi sina jibu la moja kwa moja kwamba ule mpira uliingia moja kwa moja kwamba liwe goli au haukuingia kwa maana sio goli.
Rashid Hamisi, watu wanaotetea kwamba ni goli, hoja yao kubwa wanasema beki yule hakupiga kichwa mbele, alipiga kichwa juu akiwa ndani, pengine ndio ilipelekea line akakubali.
Unajua bahati nzuri, angalia namna ambavyo incident ilikuwa. Umeona ule mpira? Ule mpira umechezwa zaidi ya mara mbili kabla haijakuwa situation yenyewe. Unaelewa?
Alicheza Aliali kwanza, akamkuta Makame,
Yani aliucheza Aliali kwanza, baada ya pale ukachezwa na Makame ndo anafunga lile goli. Sasa ukitaka kujiridhisha unarejea kwenye taratibu ambazo zinavunja offside ambazo Charles Abel amewazawanisha vizuri, umeelewa?
amezielezea
Kona ni sehemu mojawapo. Lakini hiyo kona ili unapata kushawishika, unapaswa kushawishika mahala ambapo alikuwa amesimama linesman. Kwa maana ya refa msaidizi, si ndio? Ndio unaweza ukatengeneza hiyo hoja ya kikanuni kwenda kuresist maamuzi, si unaelewa? Lakini situation namna ambavyo picha za video zilivyoonyesha, yule mchezaji aliupiga ule mpira kwenda juu. Umeelewa? Sio aliupiga straight hivi.
Uende mbele, kwenda juu.
Umeelewa? Aliupiga kwenda juu. Kwa maana kama unaupiga kwenda juu, maana yake nini? Yaani maana yake na yule mchezaji alishakuwa ndani tayari, alichokuwa anajaribu ni kuvusha ule mpira kutoka kwenye line aliyosimama yeye. So unaelewa? Yaani line aliyokuwa anasimama yeye mchezaji auvushe. Umeelewa? Yaani kwa maana akiuvusha maana yake yeye alikuwa ipo ndani ya neti au ndani ya mstari ambao unaamua ni goli ama sio goli. Hata kama tungekuwa na hiyo teknolojia, bado ule mpira ulikuwa unamfuata ule mpigaji, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo uligongwa ule mpira ulivyogongwa na Ali Makame anakwenda juu, tayari ule mchezaji yuko kwenye neti. Umeelewa? Mpira unamfuata ule. Ulivyomfuata alichokifanya aliupiga. Ulivyoupiga ukaenda ukapiga post.
Kwenda juu, crossbar,
Ndio maana ule mpira ulivyodunda chini au kudunda ndani, ulidunda nje.
kwa sababu umepigwa kutoka ndani, kwa ukatengeneza V
Kwa sababu umepigwa kutoka ndani. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira ambayo binafsi naweza nikampongeza referee kwa namna ambavyo aliweza kuamua kwa haraka zaidi, kwa sababu Ali hapa anazungumzia teknolojia, unaelewa?
line.
Sisi Afrika tuwe wazi. Ahmed Ahmad unakumbuka kakataa, umeelewa?
Ilikataa kwenye fainali pale ya CAF Champions League.
Rais wa CAF kakataa, akasema tuna uharaka gani Afrika kwenda kugombea teknolojia, lazima tuchukue time ya kujifunza.
Mechi
Of course inaweza kawa na hoja, lakini inaweza kawa ni hoja ambayo haina mashiko kiasi kikubwa, kwa sababu mpira unabadilika kila siku. Ili hizo teknolojia zimeundwa ili kurahisisha maamuzi ambayo yamekuwa controversy, ambayo yanaumiza kichwa. Sasa ukiangalia tukio kama hili, mimi binafsi kusema kweli, mimi nampongeza referee, alikuwa yuko so fast.
Nadhani mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuwa na majibu mazuri sana ni watu wanaocheza pool table. Namna ambavyo ukipiga ile kete uikate, kwa sababu kama angekuwa yuko katikati ule mpira ungedunda katikati ya mstari.
Unaona yule pass, umeona pass kule? Yaani yule mchezaji alishakuwa ndani. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya, anautoa ndani na upeleka nje. Sasa kitu cha kutoa ndani, what next?
Inawezekana katikati ya yeye na mpira ndo katikati ya mstari.
Ngoja niseme, ndio maana nikamwambia Rashid kitu kimoja. Kwa nini nimesema teknolojia? Sheria inasema ili liwe goli lazima mpira uvuke
Ndio.
Wote.
moja kwa moja wote kwenye mstari. Uvuke wote. Unaelewa?
Ndio.
Ukija ukimtazama vizuri beki ambaye anacheza huo mpira, Rashid ametoa scenario mpaka kama umesema ametengenezwa V, si ndio? Lakini ukimtazama umbali wa beki aliyokuwa amesimama na mstari na kichwa chake alivyokuwa, maana kichwa hakupiga hivi. Kama kichwa alikipia wa mbele, means kwamba mpira ukitazama vizuri ulikuwa katikati ya mstari na mpigaji. Ndio maana nikasema kwa haraka haraka kugundua kama ule mpira ulivuka au hakuvuka kwa mazingira ambayo anayo mwamuzi pale ni ngumu sana.
Ulivuka wote.
Maana nikasema wenzetu, unajua ndio maana imewekwa teknolojia kwa sababu ya scenario kama hizi. Yaani sisi Afrika isifike hatua kwa sababu ya madhaifu yetu tukasema kwamba ni sheria. Yaani kwa sababu sisi tunapenda kudhulumiana, basi huu udhulumaji tukasema ndio unastahiki kuwa kitu sahihi. Hapana. Dunia inazidi kukua ya mpira, ili haki ipatikane, asinyonywe mtu yoyote yule. Ndio maana unaona kuna waamuzi sasa hivi wa pembeni, assistant referee wa goli na goli. Kuna teknolojia ya goal line, lakini pia kuna mpaka msaada wa picha za marudio ya picha za video kwa VAR. Yote hii ni kuhakikisha mpira maamuzi yanayopatikana yasimnyonye mtu mwingine akamnufaisha mtu mwingine. Kwa tukio kama lile, kadri unavyozidi kuiangalia ile picha ya marudio ya video, ndipo unazidi kutengeneza scenario mbalimbali. Kwa hiyo ni ngumu sana kukaa hapa na kusema kwamba ile ilikuwa ni clear goal au sio goal halali. Unaona mpira ulipo, angalia na mstari ulipo. Kwa hiyo hata ukisema mpira uliingia kidogo kwenye sheria, ibidi mpira uzame wote.
Inawezekana pia hata beki alipopiga alikuwa katikati, ila wakati anakwenda kutoka kwa sababu alikuwa anakimbia kwenda nyuma.
Na beki kuwa ndani sio kosa.
Kwenye katikati, hebu angalie, muone, angalia picha kama tutaipata tena vizuri. Muangalie yule beki mara alipo. Umeelewa? Muangalie mara alipo. Yaani sio kwenye mstari.
Beki kuwa ndani ya goli sio tatizo.
Umeelewa? Alikuwa ndani.
Sio tatizo.
Umeelewa? Ambao of course hata mimi nakubali sio tatizo. Umeelewa? Tatizo ule mpira wakati unamfuata. Umeelewa? Kwa sababu ule mpira umepiga ukawa unakuja. Umeelewa? Yeye alichogundua, yani kitu ambacho naweza kusema amefanya jitihada lakini hakujua yuko kasimama mahala gani. Na kama Pasco yule beki angekuwa kwenye mstari, ule mpira angeupiga, ungepiga hapa hapa juu pa pa na ungerudi ndani. Na wale singekuwa kuna kelele.
Haya, hilo tuliacha, lakini kuna msemo mmoja ya watu wa sheria wanasema ni bora kumwachia muuaji kwa kukosa ushahidi kuliko kumfunga mtu kwa kumdhania. Sasa inabidi waamuzi wetu, kwa sababu na yenyewe ni sehemu ya kutafsiri sheria, waangalie. Wakati mwingine unaweza unajua kwa watakuwa ameua, lakini ushahidi huu unaachana nayo. Unaachana nayo tu kuliko uje umfunge. Lakini pia si vizuri kumfunga mtu atakuwa tu kaua. Inawezekana ajabu. Bwana Makame anaweza sasa kama amepata relief sasa, yani yeye kutokana na aliyotokea Ndola. Charles.
Kwanza mimi namuona Makame kama ni mchezaji ambaye ameweza kupokea kwa mtazamo chanya kile ambacho kimetokea katika mchezo dhidi ya Zesco, kwa sababu kwanza kwa umri wake na ugeni wake ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, na hata ukiangalia ile hype ambayo yani namna ambavyo jina lake lilikuwa linatajwa katika wakati wa usajili haiwezi ikawa sawa na majina kama mastaa mengine. Kwa hiyo aliingia katika kikosi si kama miongoni mwa wachezaji mastaa wa timu. Kwa hiyo kwa kufanya kwa kile ambacho alikifanya, ndio maana uliona hata ile muonekano wa sura yake pale Zambia alionekana ni kama ni tukio ambalo anahisi kama lina gharimu maisha yake, kwa sababu tunafahamu historia ya mpira wa Tanzania. Lakini binafsi nampongeza kwa sababu baada ya mchezo ule tuliona katika mchezo uliofuata ambao walicheza wa ligi kuu dhidi ya Polisi, alifanya kazi nzuri ndani ya uwanja, ingawa Yanga hakuweza kupata matokeo ambayo walitegemea.
Ya Polisi, yes.
Lakini tena jana tunaona jinsi alivyopambana na akawa mchezaji ambaye ameamua mechi na anaonekana kabisa amerudi kisaikolojia, ameshakuwa sawa. Kwa hiyo binafsi nadhani nakumbuka ni katika kipindi hiki tulizungumzia swala hili la Makame kwamba kweli baada ya tukio lile Yanga kuna kitu ambacho wanatakiwa wakifanye, na naweza nikasema kwamba kuna uwezekano mkubwa amekifanya, ndio maana tumeona Makame amerudi na haoneshi kama kuna kitu ambacho kilitokea nyuma ambacho labda pengine kingeweza kumwathiri kwa namna moja au nyingine kisaikolojia.
Ali kwa anavyocheza Makame watu wanahisi anafanya kazi za watu wengi, kwa hiyo anachoka. Yaani yeye namba 8, namba 7, namba 9, namba 6, yani anafanya kazi za watu wengi, kwa hiyo anachoka mapema. Mwisho wa siku anaonekana kama hajui kucheza hivi au anachoka mapema. Ni role mwalimu alompa au ni kutaka kuthibitisha kwamba akati anakaa benchi alikuwa anaonewa?
Kwanza si watu wanahisi, ndio ukweli uko hivyo. Yaani Makame anafanya kazi kubwa sana akiwa kwenye pitch. Kwa mfano mechi ya jana pekee Makame alikuwepo Timu wakati inashambulia na alikuwepo wakati timu inazuia.
Inakaba.
Na nilimwambia mtu jana, kama mwamuzi wa jana ingekuwa tabia ya kutoa kadi ni tabia ambayo anaipenda, pengine Makame na mchezo jana pia asingeumaliza. Kama mwamuzi angekuwa tabia ile ya kutoa kadi, unajua kuna waamuzi wengine wao kosa moja ni ukirudia anakupa ya pili, lakini kwa Makame kazi alikuwa anaifanya jana, ni wazi hakuna mwalimu duniani ambaye anapenda mchezaji wake awe kwenye mateso ambayo anayapata Makame. Sasa kwa nini Makame ana struggle namna ile? Ukifanya reference msimu uliopita, eneo ambalo anacheza Makame sasa hivi alikuwa anacheza Faisal Salum. Na kwa nini Makame amekuja? Ni kwa sababu mwalimu aligundua pamoja na advantage ambayo anayo Faisal kama wanasema katika hii lugha ya mpira mpya, maana mpira unabadilika kadri zama zinazidi kwenda mbele unabadilika, na makocha wakubwa wanabuni mbinu mbalimbali. Ili eneo ambalo anacheza Faisal msimu uliopita Makame, miaka ya nyuma ndio viungo wale makocha viungo wagumu wagumu ndio walikuwa wanakaa eneo hili, kina Diego Simeone hawa, kina Patrick Vieira, kina Roy Keane, ndio maeneo ambayo wanasema kiungo lazima uwe na roho mbaya ndio ukae pale. Lakini mabadiliko ya mpira yalivyokuja yakatengeneza wanasema deep lying playmaker, mtu ambaye anakuwa na jukumu la kuanzisha shambulizi akiwa hapa chini kwa ajili ya kutengeneza utulivu na ku read tempo ya timu pinzani, na ana control pia wanasema ile tempo ya timu yake pia, kwa maana muda gani tayari yake tukwenda kushambulia. Fei alikuwa anacheza vizuri sana eneo hili la season, lakini alikuwa ana udhaifu mmoja, pamoja na faida kwa maana ya kuimiliki timu, alikuwa na udhaifu pindi timu inapokuja kushambuliwa. Fei sasa hana vile wanasema zile, hana zile sifa za kuwa kiungo mkabaji. Alikuwa kiungo anayehold, lakini hapa anahitaji kiungo ambaye anaweza akahold team, lakini pia ana uwezo wa kukaba pindi timu.
Kublock.
Ehe, sasa hii kukaba ndo zile clean foul ambazo unaweza kufanya foul kama anazofanya Makame. Makame anaweza akagombea mpira na akauchukua na isipigwe filimbi. Zile ndo clean tackles ambazo anafanya mara nyingi na ana win. Kwa baada ya kugundua Fei matatizo haya ndo ameletwa Makame. Fei amesogezwa katika eneo la juu na ndo eneo ambayo namba 8, namba 10 katika maeneo ambayo akimpa shida sana Mwalimu Mwinyi Zahera msimu huu ni haya maeneo mawili, kwa sababu kwanza sijui watu kama wanamfuatilia Fei vizuri. Fei amekumbwa na fatigue, naweza nikasema hivyo, labda amechoka. Unajua ametumika vizuri sana msimu uliopita, akakwenda timu ya taifa akatumika kwenye michezo migumu ya AFCON. Kwa hiyo ana kama fatigue, hajapata muda wa kurecover vizuri. Amepangwa eneo la namba 8. Mara nyingi mwalimu alikuwa anamtumia Papi hapo. Lakini pia Papi alikuwa anatumika hapo msimu uliopita, palikuwa pana sababu. Kwa sababu unaweza ukawa na viungo wengi kwenye timu, lakini mfumo wako ndio ukaeleza au plani yako au mbinu ukaeleza hawa viungo na watumiaji. Msimu uliopita Papi kama namba 8 alikuwa anakaa kwa majukumu mawili kwa wakati mmoja. Kwanza yeye anakuwa mtu wa kwanza kutoa msaada kwa Faisal timu ikiwa haina mpira. Second, anakuwa mtu wa kwanza kutoa msaada kwa Ibrahim Ajibu pindi anapoteza mpira. Kwa hiyo pia alikuwa anasaidia timu kupress kutokea juu. This season Papi unamwona mwalimu anastaka kumtafutia nafasi. Kuna wakati Yanga inakuwa inamiliki mpira katikati ya uwanja, kwenye kushambulia panakuwa pana matatizo. Na Papi unamuona amekuwa sifa yake, unajua msimu uliopita wakati anakuja Yanga alikuwa kiungo mkabaji. Msimu uliopita alipokuwa anacheza juu akawa kiungo, anasema alikuwa anafanya pressing, anasaidia timu kabla kutokea juu. Msimu huu kwa sababu amekuwa na majukumu ambayo hayamudu vizuri, amekuwa kiungo mzururaji. Ndio maana unamuona anaweza kwenda pembeni, akaja kulia, akaja katikati, akarudi nyuma.
Akawa namba 10.
Papi amekuwa yes. Sasa mwalimu baada ya kugundua hilo amemsogeza kama namba 10, kwa maana afanye mizunguko yake katika eneo la mbele, awe free kuzunguka. Faisal acheze. Sasa Faisal ana fatigue, hayuko fit. Kwa hiyo Makame sasa kutoka chini anafanya jukumu la kwanza kukaba, anapokonya mpira, akishapeleka mpira kwa Fei anagundua kasi ya Fei haiko sawa na standard ya game inatakiwa iwe. Anasogea juu kuongeza mashambulizi. Lakini pia mpira ukienda pembeni anagundua ana faida ya height, anaweza kugombania kwenye box. Anakuja tena kwenye box kwa ajili ya kugombea mipira ya juu.
Anakwenda.
Kwa muda huo huo unamuona timu ikipokonywa mpira, yeye ndio anafanya reaction ya haraka kurudi katika eneo la kukaba. Kuna baadhi ya clip za jana Makame alikuwa anapoteza mpira katika box la Coast, lakini anakimbia anampita Faisal, amesimama anakimbia Makame anawahi kurudi katika eneo la ulinzi. Kwa hiyo inakuonyesha majukumu anayofanya Makame si kwa sababu anatumwa afanye hivyo, ni kwa sababu watu wanaocheza nao katika majukumu ya mbele pengine hawana match fitness na wana fatigue ya muda mrefu, wameshindwa kucope kwa dakika 90 kumsaidia Makame majukumu mengine.
Rashid Hamisi, Yanga walifungwa mechi ya kwanza, ya pili wakatoka sare, ya tatu wameshinda. Ndo wanaanza kurudi kwenye kasi yao, lakini mbona kwa mbinde kiasi hiki?
Kitu kikubwa ambacho unaiona kama Yanga ina struggle.
Mimi binafsi naona walishindwa kufanya evaluation ya last season. Unaelewa?
Kwamba mahitaji yao haswa yalikuwa nini?
Ya mahitaji yao haswa yalikuwa nini? Mimi kwanza sio muumini sana wa kuona hizi timu kubwa ambazo zinataka kushindana katika nje ya mipaka zinasajili tu idadi kubwa ya watu katika maeneo tofauti tofauti pasipo kuzingatia quality. Huwa nachukizwa na kitu kama hicho, unaelewa? Kwa sababu mimi siamini kwa timu kama Simba, Yanga, Azam ni klabu ambayo inatakiwa kwa msimu mmoja ilete wachezaji 9, wachezaji 7, unaelewa? Yaani maana yake msimu uliopita palikuwa hamna la maana linalofanyika. Unaelewa? Na tafsiri ya kuleta wachezaji 9 mpaka 7 maana yake ni kuvunja benchi la ufundi zima, kwa sababu wanaonekana hawalikuwa hawajui nini ambacho wanakifanya, sio? Kwa hiyo unaweza kuona Ali namna ambavyo kwa anazungumza role ya Makame ni role ambayo anajaribu kusaidia maeneo mengine. Mwisho wa siku katika eneo lake analolifanya ukimpima kwa dakika 90 unaona akafanya kazi ya asilimia 40. Unaelewa? Alafu unaona ameharibu pia kwenye maeneo mengine kwa sababu bado anasaidia, afu bado maeneo bado haendelei kuwa perfect, sio? Na ndio maana unaweza kuona Yanga jinsi ambavyo ilikuwa mwaka jana. Mwaka jana Yanga wali struggle, lakini kuna baadhi ya maeneo walikuwa wako very superb, unaelewa? Ukiangalia forward line ya mwaka jana, walikuwa na mtu kama Ajib ambaye aliassist 22 kwenye season nzima. Ukimwangalia Makambo goli 19 season nzima. Umeelewa? Unaona ni kwa namna gani forward line ilikuwa iko vizuri, sio? Hata ukiangalia kwenye eneo la ulinzi walikuwa hawafanyi makosa mengi kama namna ambavyo wamefanya msimu huu kwenye mechi hizi chache tu ambazo wamecheza. Umeelewa? Kwa hiyo kinachotokea Yanga, ukiacha mbali fatiki ya kina Fei na wachezaji wengine, bado muunganiko uliofanyika msimu uliopita inawezekana hawajagundua nini wafanye msimu huu. Na ndio maana nakwambia ukifuatilia, yani hapajafanyika evaluation ya matatizo yaliyokuwepo msimu uliopita, na ndio maana unaweza kuona sasa hivi Yanga amecheza mechi tatu, lakini tazama timu namna ambavyo imechoka. Yaani timu unaona kabisa inapambana kupata matokeo. Umeelewa? Sio inapambana, haina wachezaji quality kwenye maeneo sahihi. Umeelewa? Si unaelewa? Ukiangalia mfano mimi ukirudi kwenye nafasi labda ya fullback ya kulia. Umeelewa?
Kwa Juma Abduli.
Kwa Juma Abduli ambapo alikuwepo msimu uliopita, alikuwepo bwana mdogo Boxer. Umeelewa? Alifanya vizuri, kaumia. Mbadala wake alikuwa huyu. Umeelewa? Mwisho wa siku timu unaanza mbadala wake unaanza na Aliali ambaye anaonekana anachelewa kufanya
kupeleka mashambulizi mbele.
Sio kupeleka mashambulizi, kukop tabia ya safu ya ulinzi. Umeelewa? Bado mwangalie anacheza Lamine Moro pamoja na Kevin Yondani. Angalia namna ambavyo wanacheza. Wanafanya makosa ambayo yanamlazimisha Kevin Yondani kuanza kufanya kazi ya ziada ya kuwa mwalimu. Umeelewa? Kitu ambacho kinampelekea unaona goli alofungwa na Dita Mchimbi ni kosa ambalo alikuwa anataka kujaribu kuingia kumuita mtu kwenye nafasi ya kiungo wakati kuja kukava, akaona akachelewa, akaenda yeye. Kwenda mpira umefika, akapishana nao Ditram akaenda kwenye eneo akafunga goli zuri. Umeelewa? Kwa hiyo kitu ambacho kinawasumbua ni kuto kufanya tathmini, si ndio? Kufanya tathmini ya msimu uliopita, walikuwa wanahitaji nini, mtu wa aina gani, mwenye sifa ipi. Na ndio maana unaweza kuangalia safu ya ushambuliaji ya msimu uliopita na safu ya ushambuliaji ya msimu huu Yaani ni vitu viwili tofauti kabisa, na ndio maana
tofauti. wanateseka. Tegeta. Charles, Yanga wanapoteza muda kiasi kwamba mpaka walilazimika kupigiwa faulu mwishoni mwishoni dhidi ya Coast. Yaani sio kupoteza muda kwa Yanga sio issue, inategemea anacheza nani, lakini kweli Yanga imefikia sehemu wanapoteza muda dhidi ya Coastal Union ili wapate ushindi.
Kwanza ni kisaikolojia. Ni tatizo la kisaikolojia kwa maana ya kwamba hadi wanaingia katika mchezo dhidi ya Coast, Yanga walikuwa wamecheza mechi 4 mfululizo za mashindano bila kupata matokeo.
Coastal Union
ambayo walipoteza mechi 2, wakatoka sare mechi 2. Na ukiangalia wapo katika ligi ambayo tayari Yanga ni miongoni mwa timu ambazo kabla hata ligi haijaanza zinatazamwa kama timu ambazo zinawania ubingwa. Kwa hiyo mahitaji ya kupata pointi 3 katika mchezo dhidi ya Coastal Union yalikuwa ni makubwa kuliko kitu kingine, kwa sababu Athari yake ukipoteza kwanza unajiweka katika hatari ya kuzidi kuongeza pengo la point kati yako na mtu ambaye anaongoza ligi, lakini pia hata kisaikolojia inazidi kuongeza hofu.
Shikalo hajui Yanga huyo angefungwa pale.
Hiyo ni jambo moja, lakini kingine ambacho inaonekana kama kinawaathiri Yanga, unajua timu kama Coastal Union wanapocheza na Yanga au labda let's say Simba au Azam, wanafahamu kabisa kwamba hasa ugenini, wanafahamu kabisa kwamba ni mechi ambayo dunia nzima au labda kundi kubwa la wadau wa soka halitupi sisi nafasi. Tutakutana na mazingira magumu sana, kuanzia kwa pressure ya mashabiki, wakati mwingine hata pressure za waamuzi, unaona, unanielewa, ugeni wa kucheza katika viwanja kama hivyo. Kwa hiyo asilimia kubwa maandalizi yao yanakuwa ni makubwa mara mbili pengine ya maandalizi ambayo wanafanya wapinzani wao, hizo labda hizo timu kubwa. Kwa hiyo unaweza kukuta mpaka wanaelekea katika mchezo huu Coast walijiandaa vizuri zaidi, kwa sababu wanajua kwamba silaha yetu sisi kubwa kuweza kuhimili vishindo vya Yanga na hizo mazingira ya nje ya uwanja labda na hizo pressure ni kuwa vizuri. Kwa hiyo nadhani ni hicho. Sasa unajikuta unakutana na Yanga ambayo yenyewe ilifanya mazoezi ya kawaida. Kwa hiyo level ile ya mazoezi na ufiti wa mwili, Coast unaweza kujikuta wako fiti kuliko Yanga, jambo ambalo linafanya sasa pumzi inakata mapema.
Ali, kwa kumalizia kwenye mechi hii ya Yanga, Ayubu Semtawa alionekana kwenye kiwango kizuri sana, lakini Bakari Mwamnyeto unaonekana ameanza kukua, si kwamba alikuwa mdogo, lakini mentally unaona sasa angalau sasa wakina Kevin na Erasto wakati wanatoka kuna watu wanakuja.
Kiakili
Kuna watu wanakuja, yes, na jambo zuri kwa taifa. Iko Bakari, Idi Mobi, yes, ni watu ambao sasa unaweza ukaona wakati hawa wakubwa walitaka kustaafu wakazuiwa.
Idi Mobi,
Sasa tuna miaka miwili ambao wakisema wanaondoka, tuna vijana ambao kama watabakia na ubora ambao wanao, sababu shida ni consistency ambayo tunaisemea, ambayo Kevin na Erasto wameweza kuimudu for almost 10 years, ndio hawa vijana ambao wanachipukia, hii consistency ndio inawasumbuaga.
Mwendelezo.
Wanaweza wakang'ara msimu mmoja and then wakapotea msimu unaofuatia. Kwa hiyo tuendelee kujivunia huu utulivu ambao anao Bakari, utulivu ambao anao Idi Mobi utakuja kulisaidia taifa siku za usoni. Nimemzungumza Ayub Semtawa na nilikuwa na Charles jana, kanamwambia kama Coast ingepata kina Ayubu watatu katika eneo la kushambulia, basi pengine ile mechi wasingestahili kutoka bila goli. Unajua Charles amezungumza vizuri kuhusu saikolojia ambayo Yanga walikuwa nayo wakati wanaingia kwenye ile mechi. Ndio maana baada ya kufunga ile bao moja ulimuona nahodha Juma Abdul alivyokuwa baada ya goli kufungwa, waliitana kikao cha haraka. Kwa sababu kwanza wanakumbuka kilichotokea kwenye mechi na Polisi.
Cha dharura kwanza.
Yes. Kwa hiyo wakaitana kikao cha haraka. Na moja walichokuwa wanasisitizana pale ni kuongeza umakini, si kwenye kushambulia. Umakini, bao lisifanyaje?
Wasifungwe.
Lisirudi. Kwa hiyo unaweza ukaona Yanga walikuwa katika pressure kubwa sana. Sasa hii ilikuwa advantage kwa Coast kama timu ambayo ingeweza kutulia. Ilikuwa advantage kubwa kwa sababu na timu ambayo ina pressure tayari dhidi yenu. Ndio maana jana kuanzia dakika ya 60 Coast waliweza kukaa kwenye lango la Yanga mpaka mpira unakaribia kuisha. Walikuwa wamekaa muda mwingi. Tengeneza nafasi nyingi lakini hazina madhara langoni. Kwa hiyo ilikuwa ni kukosa wachezaji ambao wana uchu. Unajua mechi ya Polisi, Sixtus Sabilo, Marcel Kaheza, Dieter Nchimbi. Of course wako katika daraja fulani, lakini daraja linaloumiza. Yaani ukikutana nao siku hapo katika fomu yao, wewe timu pinzani utakwenda kustruggle. Kwa hiyo jana Coast wangempata Ayub Semtawa watatu katika timu yao katika safu ya ushambuliaji, pengine Yanga angekuwa katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo ni vijana wazuri na ambao wanasema kwa siku za baadaye watakuja kulisaidia taifa, kwa maana ya consistency yao ikiendelea hivyo walivyo itakuwa jambo zuri sana.
Basi mambo huenda yakawa mazuri. Twende kwenye mechi ya Azam dhidi ya Namungo. Mechi ile bwana, Azam anaendelea kuwaonea au anaendelea kuwatesa, wanakwenda wanatesa vijana wa kusini kwa sababu walianza kuwafunga Ndanda, wakuja Namungo na wenyewe wamepigwa, kipigo kinafanana fanana, wote wanakula mbili mbili hivi. Lakini goli alofunga Donald Ngoma ndo goli alofunga Domayo.
Domayo.
Alotoa assist ni yule yule na staili ya kufunga ni ile ile kwa golikipa yule yule kwenye lango lile lile. Lakini tuanze na Donald Ngoma. Anaonekana sasa ameanza kurejea Charles Donald Ngoma.
Ukiangalia msimu uliopita Donald Ngoma ndo alikuwa mfungaji bora wa Azam. Alimaliza na goli 13.
Moja.
Alimaliza na goli 13.
Goli.
Hapo hapo kwenye goli 13. Twende kwenye mapumziko mafupi alafu tukirejea tunakuja kuiangalia hii mechi kwa undani. Tumerejea, ni mtanange ambao binafsi niliushuhudia na kuutangaza, kwa ilikuwa ni moja kati ya mechi nzuri sana, nikimshuhudia Domayo akipatia Azam alama 3, lakini nikimwona Donald Ngoma akiendeleza muendelezo wake, akiendelea kufunga mechi moja baada ya nyingine, lakini Bado mtakatifu wa Ruangwa anaitwa Luka Kikoti na yeye akiendelea na kuendelea kufumania nyavu japo matokeo yanakuwa si mazuri kwao. Turudi kwako Charles, tulikuwa tumekomea hapo kwako. Tulikuwa tunazungumzia Donald Ngoma.
Yaani nilikuwa nimezungumzia rekodi ya msimu uliopita na wenzangu wamenikumbusha kwamba alifunga goli 11, lakini kumbuka kwamba msimu uliopita Ngoma mechi nyingi za mwanzo akucheza kwa sababu ya majeruhi, na baadaye katika kupambana anarudi akafunga goli 11. Kwa hiyo mpaka anaanza msimu huu Ngoma ni mchezaji ambaye tayari ana kitu ndani ya miguu yake. Lakini sasa changamoto kubwa ambayo ilikuwa inamkabili Ngoma mwanzoni mwa msimu, kwanza weight yake inaonekana kama imeongezeka, alikuwa ni mnene na mzito. Kwa hiyo Kwa hiyo anabaki ile kipaji alichonacho cha kuscore au katika kusaidia mashambulizi kipo, lakini alikuwa anakikosa kuwa fit.
Makumi yamekuwa mengi ya.
Sasa mchezaji anapokuwa hayuko fiti ni vigumu sana kukupa kile ambacho unakitegemea. Kwa hiyo naona kwamba Azam, benchi la ufundi la Azam katika kipindi nimeona lilikuwa linafanya kitu kizuri sana, kwa sababu katika mechi za mwanzoni za msimu Ngoma hakuwa anapata nafasi ya kwanza, kwa maana kwamba wanamtengeneza taratibu kurudi katika ule ufiti ambao wanaamini akifikisha katika ile level ya juu watanufaika naye, na ndo kama tunavyomuona Ngoma, unajaribu kuona aina ya goli jinsi ambavyo lilitengenezwa, ile movement yake aliyoifanya mpaka anakwenda kufunga, anaonekana kabisa sasa anaanza kurudi katika ule ufiti ambao Azam wanautarajia. Kwa hiyo binafsi namuona Ngoma kama ni miongoni mwa wachezaji ambao kama ataendelea na kasi hii na asipatwe na changamoto ya majeruhi ambayo mara nyingi ndio imekuwa ikimgharimu tangu anakuja nchini, mimi naamini Ngoma ni mchezaji ambaye atawasaidia sana Azam. Inawezekana ikawa sio tu kwa kufunga, lakini kwa kutengeneza uwezekano wa wenzake kufunga, kwa sababu Ngoma ni mchezaji ambaye anajua kutumia umbo lake vizuri, mchezaji ambaye ana nguvu na mara nyingi ni mpambanaji, ni aina ya mshambuliaji ambaye sio wa kusubiri mpira imkute.
Ali, wanasema ukiumwa na nyoka bana, ukisikia ujani tu unashtuka.
Ndio.
Na hautapita tena hiyo njia, hata kama unajua yule nyoka ameshauawa, hutapita, unahisi atakuwa na ndugu yake, watoto na nini. Na Mungu anafunga goli la pili lile lile lilofungwa la kwanza ndani ya muda ambao si ndani ya dakika 30. Mtu yule ule upande ule ule anapiga cross.
Anatuliza vile vile.
Alipokuwa amesimama alofunga goli la kwanza akasimama mtu mwingine akapiga vile vile.
Yes.
Kosa nini kwa Namungo?
Unajua mtego ambao waliutega Namungo kwa Azam ndio mtego uliowafatukia wao na Azam kupata advantage. Ukiangalia kipindi cha kwanza, of course uliutangaza mchezo. Kipindi cha kwanza Namungo kwenye makaratasi walikuwa wanacheza 4-3-3.
Yeah, 4-3-3.
George Makanga, kina Manyanya na Kikoti, ndio.
Kikoti.
Lakini wakija kukaba wanakuja kuubana uwanja, wanataka kuwa 4-5-1. Wanajaza watu wengi katikati ya uwanja. Sasa wakijaza watu wengi katikati ya uwanja, wanawachia Azam possess mpira. Wakipossess mpira, wakiupokonya ule mpira, wapi wanakwenda kushambulia kwa haraka, yani katika zile backline za fullback za Azam. Bruce Kangwa na Nicholas Wadada. Ni wapi pana urahisi wa kupitika tunapopiga counter attacks? Wakagundulika Nicholas Wadada, kwa sababu Wadada anapenda zaidi kushambulia kuliko anavyopenda kukaba.
Naam.
Kwa hiyo akamweka George Makanga kule kwa ajili ya kutegea huo mtego. Sasa huo mtego ulivyotegwa means fullback wa kushoto wa Namungo Ali Korosho, yes.
Ali Korosho.
Selemani Korosho.
Akawa amekosa msaada pindi timu inapokuja kushambuliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona pindi Azam wana mpira, eneo hili la ambalo wao walitegea kuwashambulia likawa lina watu wachache. Na hata ukiangalia goli la kwanza haikuwa move ambayo inaonekana kama inakwenda kuzalisha goli. Ni mpaka nafikiri midfield alifanya mistake ya kuacha mpira upite mbele wakati alikuwa anaweza kuucheza. Azam akatumia. Kipindi cha goli la pili, katika pressure ambayo Azam wanayo dakika za mwisho, wanapush katika upande ule ambao Namungo wamewekea utego wao wa kuifungia Azam, wanafanikiwa kupata goli la pili. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwanza mimi nasema mbinu za makocha zilikwenda kufanya kuwa mchezo mzuri, lakini ubora wa wachezaji.
Pengine kwa sababu wanafahamiana wote.
Yes, mbinu za makocha zilifanya kuwa mchezo mzuri kwa sababu Azam nafikiri walipata changamoto ambayo inabidi wa deserve kuipata kwenye ligi, lakini ubora sawa wachezaji mmoja mmoja ndio ukakwenda kuamua faida ambayo Namungo aliikosa na Azam wakaipata. Mimi nasema jana kama Namungo bahati mbaya sana walikuja bila wale wachezaji wao nyota kina Blaise Bigirimana ambao kina Mohamed Ibrahim ambao wamefanya vizuri katika michezo ya kwanza. Laiti wangekuwa na timu yao imetimia, pengine tungepata mchezo mwingine mzuri zaidi, kwa sababu Azam kipindi cha pili pressure ilivyokuwa kubwa ikabidi wafunguke zaidi. Na Namungo nao wakawa wanaenjoy kucheza, na maana ikawa rahisi.
Maana alikosekana Bigirimana, Reliant Lusajo.
Lusajo, exactly, na Mohamed Ibrahim, watu ambao katika safu ya ushambuliaji ile michezo ya kwanza kwanza nakumbuka ile Kusini Derby, mechi ya Namungo na Ndanda ilivyokuwa.
Wamefunga.
Wangepata wachezaji wale nafikiri walikuwa wako injury, wangepata wale katika safu ya washambuliaji tungekuwa na moja ya mechi bora sana kwa jana.
Maana mechi dhidi ya Singida wafungaji alikuwa ni Mo Ibrahim pamoja na Lusajo ambao wote hawakucheza juzi.
Lusajo, yes, hawakucheza.
Lakini pia Kabombe, kwa kuongezea, ukitazama aina ya mabao ambayo wamefungwa Namungo, inawezekana ni matokeo ya mwendelezo wa mabenchi ya ufundi ya timu zetu kutufanya assessment ya mwanzoni alielezea pale Rashid kwamba tathmini ya wapinzani wako ikoje. Ukitazama goli ambalo alifunga Domayo ni goli ambalo aliwafunga Simba kwenye ngao ya jamii.
Yeah, kwenye ngao ya jamii, yeah, alifunga na
Kwa hiyo unajua Azam kuna namna ambavyo walikuwa wanajaribu kushambulia lango la Namungo mwanzoni, wakaona kabisa ni wanapata ugumu, lakini baada ya kugundua weakness ya Namungo iko wapi, jaribu kutazama mabao yote, kundi kubwa la wachezaji wa Namungo wamejikusanya sehemu moja na wachezaji wa Azam FC wako free. Kwa hiyo ina maana akili ya wachezaji, yani wachezaji wa Namungo focus yao ilikuwa inautazama zaidi mpira, lakini sio athari, kwa sababu mara nyingi mtu mnapokuwa mnashambuliwa, mtu ambaye hana mpira ndo anakuwa na madhara kuliko mtu ambaye anakuwa na mpira.
walikuwa upande wa Bruce Kangwa sana kule.
Tazama kama ukiangalia kama ili shambulizi, kuna kundi la wachezaji takriban watano wa Azam walikuwa katika eneo moja, yani akili yao focus yao ilikuwa kwenye mpira ambao unatokea upande wa kulia, upande wa kulia Azam.
Wameacha nafasi kubwa sana pale katikati.
Lakini ukiangalia ndani, hata kama Ngoma ule mpira kama labda asingeucheza Ngoma, kuna wachezaji wengine wa Azam ambao walikuwa bado ni tishio kwa upande wa Namungo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Refa anakimbia eneo la tupu pale peke yake lile.
wahesabu wachezaji wa Namungo walipojazana na wachezaji wa Azam walipokuwa. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo timu zetu zinatakiwa zifanyie kazi, kwa sababu ndio tunapokwenda hata kwenye mashindano ya kimataifa ndio vitu ambavyo vinakuwa vinatugharimu kwa namna hiyo.
Rashid Hamisi, mechi ya pili mfululizo Chirwa anatokea nje. Ni kile kilichotokea kule Bulawayo kwamba alionekana amepwaya pwaya anaanguka bila kusukumwa. Sasa ndo mwalimu kaamua kumfundisha adabu au ni kwa sababu tayari Ngoma amerudi kwenye njia na mwalimu anaona Ngoma wa kwanza naye sio Chirwa?
Mi kwanza na shida moja na Azam. Naelewa?
Wewe lakini.
Yaani mimi na shida moja na Azam FC. Mi mahala ambapo na value Azam FC sio mahala ambapo ilipo. Unaelewa? Yaani ni kama hatua za mlevi. Unaelewa? Wanapiga hatua chache mbele afu wanarudi hatua nyingi nyuma, alafu wanasahau yani kwamba wamepiga hatua chache mbele.
Sisi kutafuta balance wanaanza upya.
Unaelewa? Ukiangalia timu ya Azam, unarejea mahala ambapo niliona tatizo la Yanga lilipo. Umeelewa? Msimu uliomalizika, umeelewa? Forward line ya Yanga, Donald Ngoma goli 11, Maundi goli 6, Yahya Zayd goli 5.
Squad ya Azam sasa.
Unapata goli ngapi hizo?
6, 11, 11, 22
11,
Mbele.
na 2.
22. Goli ambazo zimefungwa na mtu mmoja tu kwenye klabu ya Simba akawa top scorer wa ligi.
Tena amevuka kwa sababu alifunga 23.
Umeelewa? Tena kawazidi. Umeelewa sijui? Shida yangu inaanzia hapo. Umeelewa? Kama level ya klabu ya Azam mna uwezo wa kuingia sokoni na kufanya tathmini ya msimu mzima, haijalishi benchi la ufundi anakaa nani, ni lazima kusafiri na target ya timu, kusafiri na aim kwamba this season tunataka 1 2 3 kwenye nini?
Si ndio mechi za mwanzo hizi bado haija click babu.
Ngoja sasa nikwambie, mechi za msimu uliopita mechi tatu, so mechi tatu amepata point 9. Msimu uliopita walicheza mechi tatu akapata point 9. Mechi ya kwanza wamempiga mtu 3, mechi ya pili wamempiga mtu 2, mechi ya tatu wamempiga mtu 3, mechi ya nne wakatoa sare na Ruvu. Umeelewa? This season mechi ya kwanza wameshinda goli ngapi? Umeelewa? Kwa hiyo unaweza kuona utofauti wa striking force ya Azam. Kwa hiyo shida inakuja
Sasa hilo unalozungumzia Rashidi na Chirwa kuanzia benchi mechi mbili.
ndo hapo sasa ambapo nakuja kwa Chirwa kwamba Chirwa hata msimu uliopita, umeelewa? Alikuwa msaada kuwasaidia wengine kuweza kushinda. Umeelewa? Lakini unapokuja kumbadilisha, anapokuja kufanya mwalimu anakuja kufanya rotation. Chirwa Azam wametoka kwenye mashindano ya shirikisho. Shida ilikuwa sio Chirwa, yani shida ilikuwa aina ya mtu ambaye walimuhitaji kwenye mfumo ambao anaofundisha mwalimu Etienne. Umeelewa?
Sasa Rashidi, twende hivi. Una Donald Ngoma unataka aanze.
Alafu unatakiwa mtu mmoja wa kumpa pale, una Jodi na Chirwa, wewe unamweka nani?
Jodi na Chirwa. Mimi nampa Jodi kwa sababu Jodi anakuofa zaidi ya vitu.
Kama alivyofanya Etienne, hilo limeisha.
Ehe.
Alafu Kabombe, ngoja ngoja.
Tumemaliza, limeisha.
Yaani Rashidi anachotaka kukisema ni kwamba Azam haina quality strikers wa kuweza kuwagea mafanikio, au nimeelewa vibaya?
Yes.
Sasa mi hapa ndiko nataka nani kidogo Rashidi. Chirwa, Ngoma, Shabani, Maundi, hawa watu wanne, achana na usajili wa Jodi, hawa wanne hawa individually wale ni clinical.
Chilunda.
Ngoma ameshafunga 10 plus goal kwenye ligi yetu.
Yes.
Yes.
Chirwa ameshafanya hivyo.
Ashafanya hivyo.
Shabani ni promising ambaye one against one anaweza kafunga.
Ni promising
Kagere, si ndio, ambaye alifunga goli 23 msimu uliopita. Clinical ya Kagere unaipata kwenye timu, yani ile unasema mafanikio, achievement ya Kagere kufunga magoli 23. Of course ni clinical na yeye unaipata kwenye timu nzima, setup ya timu nzima inavyokwenda kushambulia.
kwa timu nzima.
Yani haimaanishi kwamba Kagere achievement yake ya msimu uliopita ndio imewagea mafanikio Simba, kwa sababu last season kabla Kagere kuja Simba alitoa pia ubingwa wakiwa bila hawana Kagere, si ndio?
Ndio.
Eh? Kwa hiyo setup ya timu inavyotengenezwa ndivyo inavyokwenda kudefine wale clinical uliokuwa nao wanakwenda kuofa kitu gani. Mimi naweza nikasema Rashid, miongoni mwa timu yenye safu hatari ya ushambuliaji nchini katika ligi yetu, Azam FC naiweka pale juu, kwa sababu wana watu ambao kama wakipata setup nzuri wanaweza kufunga magoli hao watu wanne ni 10 plus goals na kuendelea.
Kabisa.
Setup ya namna gani ambayo unaizungumzia? Kwa sababu nyuma una Sure Boy, una Frank Domayo, umeelewa?
Yes.
Una Maundi ambao wanacheza eneo hilo, si ndio? Setup ya namna gani ambayo unaitaka? Kwa sababu gani?
Unajilipua.
Ngoja nikwambie Pasco.
Mimi nikupangie?
Ukiangalia hebu mimi huwa nachukua
Nikupangie nijilipue?
Rashidi anaelewa kitu kimoja, yani
pressure. Mimi nichukue pressure moja, umeelewa? Nachukua mfano. Donald Ngoma anacheza Simba au Yanga, afu ndo top scorer wa timu anamaliza goli 11. Can you imagine this season angekuwa katika hali ambayo anaishi?
Rashidi hajanielewa.
Angekuwa kwenye wakati mgumu, si ndio? Maana yake hawaamini, yani hawaamini kama striker ambao wanamtegemea anaweza kufunga idadi ya goli chache kiasi hicho, ambapo kuna watu, kwa sababu huwezi kuniambia Sure Boy sio kiungo bora Tanzania.
Tutamkata mkono kocha.
Huwezi kuniambia Frank Domayo sio
Rashidi, mimi
Nadhani hapo kidogo hamjaelewana.
kiungo bora.
nilivyosema setup sikumaanisha quality ya wachezaji. Unajua unaweza ukawa wachezaji bora ukakosa muundo mzuri wa kuunganisha.
Chemistry.
Si unaelewa?
Tutumie basi lugha za darasani.
Ndio maana nikasema kwa mfano ukiwatazama Azam FC hata mechi ya jana hakuna mahala ambako unaweza ukasema ya juzi, exactly, ya juzi na Namungo.
Ya juzi, mechi ya juzi.
Hakuna mahala ambako unasema yes pale Ngoma alikosa goli 4 za wazi, si ndio?
Naam.
Hakuna mahala ambako direct unaenda kwenda kumlaumu striker kwamba ameshindwa kucreate nafasi nyingi za wazi.
Ndio.
Mechi ya Namungo, Azam Namungo waliwawin Azam kwenye mbinu.
Ndio.
Uliona kipindi cha kwanza Azam amemaliza, nafikiri walikuwa na target kama si mbili basi ni moja. Ni kwa sababu Namungo waliziba mianya ya hao viungo bora kina Sure Boy, kina Domayo kuonana na mastriker. Ukiziba ile mianya ina maana kwamba hakuna namna striker anaweza kanufaika na wachezaji bora ambao wanao katikati ya uwanja. Ndio maana second half Etienne akaja kutanua pembeni.
Kucheza na mafullback
Timu ikishambulia ikawa inatanua pembeni. At least ukaja kuona cross zinapigwa, second ball zinapatikana, watu wanafunga.
na watu wana
Kwa hiyo unaweza ukawa na wachezaji bora, lakini setup ya timu kuunganisha. Ndio maana Etienne amekuja na timu, ndio msimu wake wa kwanza, si ndio? Anakwenda taratibu kuzoea. Unajua unapopata chemistry kwanza inabidi uzoee wachezaji uliokuwa nao. Ujue tabia za wachezaji. Huenda sisi tunajua Sure Boy na Domayo ni viungo wazuri.
Lakini hawana muunganiko.
Labda mfumo mwalimu aliokuwa nao hawasaidia watu wawili kufanya kazi. Ishai kutokea duniani. Unajua England mpaka wanaondoka kina Steve Gerrard, kina Paul Scholes, Watu walikuwa hawaelewi kwa nini hii trio, hii three midfield ambao ni bora kati ya klabu zao hawaji kutupa kitu kizuri kwenye national
Steve Gerrard, Frank Lampard.
kwenye timu ya taifa
team. Kwa hiyo wakawa na viungo wazuri bora, lakini mbinu unaokuja nayo hawa viungo wakawa na manufaa kwa mastriker. Ndio kazi. Kwa mfano sasa, kwa mfano Yanga unalaumu striker kwa sababu unaona chance striker
Sasa lipi bora?
zinatengenezwa.
wanakosa. Yaani unaona Sidney Ulikobo anakosa chance, unaona Mulinga anakwenda anakosa chance, unamuona Juma Balinya anakosa chance, Kalengo anakosa chance.
Molinga anapiga anarudi, anapiga anarudi.
Unasema okay, kuna shida ya striker.
Kuna shida ya ushambuliaji.
Lakini Azam huoni Donald Ngoma kama mechi ya Namungo akipata chance clear mara tatu akikosa.
Akikosa mara mbili mara tatu.
Maana yake, yani tafsiri yake, wamekosa viungo wenye ubunifu wa hali ya juu. Si ndio tafsiri yake?
Viungo wanao.
Ndio maana striker huoni hizo nafasi zikitokea.
Kwa nini hutaki kuwakubali kwamba Namungo alikuwa vizuri?
Mimi naamini. Yani mimi ninachotaka kuamini.
Wakaziba.
Yani mimi ninachotaka kuamini kwa level ya Sure Boy, kwa level ya Domayo, umeelewa? Level ya Donald Ngoma, Level ya alianza naye pacha nani Jordi, umeelewa? Ni level ya wachezaji wa hali ya juu sana, umeelewa? Na mpira namna ambavyo tumeuona ulikuwa ni mpira ambao unaona kabisa haupati kitu cha ziada katika eneo la kiungo. Ndio maana unaona hizo nafasi ambazo
Rashid Hamisi.
Kabombe, ngoja nimkumbushe mechi ya mwisho.
anazizungumza
Ngoja
Huu ni anaitwa mzee wa povu.
Ali Kamwe,
kidogo.
Subiri, subiri Ali, subiri.
uelewa, uzipati.
Rashidi, ngoja basi, mimi si ndo naongoza mjadala. Wewe ndo maana akasema mzee wa povu. Hilo tunaliacha, tuanze tu KMC kwanza. Bana, KMC wameanza mchakato wa ujenzi kwenye wa mazoezi Mwenge jijini Dar es Salaam, Kinondoni kwenyewe, kwa sababu wamejikuta wanacheza wao wenyewe wanakaa Kinondoni alafu wanacheza Temeke. Yaani wamekuwa sasa kama Simba na Yanga, wanakaa Ilala alafu wanacheza Temeke. Inaonekana nchi hii ukitaka kucheza mpira inabidi uende Temeke, lakini sasa wenyewe wameona hata isiwe tabu, wacha sisi tukaanze ujenzi wa uwanja wetu. Tumsikilize hapa meya wa Kinondoni, Mheshimiwa Sita anaelezea kwa undani kidogo, alafu tutakuja kujadili kile ambacho tumekisikia kutoka kwake.
Tumeshakamilisha kila kitu kama ulivyoona michoro, BOQ, feasibility study, financial analysis. Kwa hiyo upande wa technical kila kitu kiko tayari. Kwa hiyo tunatarajia ndani ya wiki 2-3 tunaweza tukaanza kujenga uwanja.
Ndani ya wiki 2-3 mnatarajia kujenga uwanja. Wakandarasi gani ambao mmetarajia kuwatumia, wa ndani au wa nje?
Baada ya kushauriana kwa muda mrefu ili tuweze kupunguza gharama, tumeona tutajenga kwa kutumia force account, kwa maana tunaweza kujenga sisi wenyewe na tukatumia mainjinia wetu na tukapata taratibu za kawaida za kutumia force account. Kwa hiyo tutajenga sisi wenyewe.
Ni project ya muda gani hasa? Miaka 2, 3 au iko vipi?
Tunataka tuimalize ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo miezi michache inayokuja naamini tutakuwa tumefika mbali sana. Kwa hiyo tunatarajia less than 1 year. Kwa hiyo kwa miezi labda 6 mpaka 8 tutakuwa tumekamilisha uwanja huu.
Ukiutazama uwanja vizuri upo katikati ya makazi ya watu na kwa ramani jinsi ilivyo unaonekana ni uwanja mkubwa, na ukiangalia sehemu ambayo umeenda kujenga ule uwanja kuna nyumba pembeni. Eneo linatosha kujenga uwanja kama huu?
Lengo kubwa kwanza tume ustadi sana mpira wa Tanzania, kwa maana tunajua Watanzania wengi, wana Dar es Salaam wengi wanapenda nini. Changamoto kubwa wanayokutana nayo watu ni kusafiri kwenda mbali sana kufuata uwanja. Kwa hiyo tulichokifanya cha kwanza ni kuhakikisha uwanja unakuwa katikati ya mji. Lakini pili, tumeibua stendi ya zamani ambayo ilikuwa pale stendi ya Mwenge, na yenyewe pia tenda yake inatangazwa. Kwa hiyo stendi ya zamani tunaijenga ili kurahisisha watu kufika uwanjani kwa urahisi. Kwa hiyo kutoka kwenye stendi mpaka kwenye uwanja ni takriban mita kama 100 mpaka 150. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba watu wafike kwenye uwanja kirahisi. Nadhani naona changamoto inayokuta uwanja kama wa Chamazi kule, watu wanaona ni mbali kidogo kwenda. Ingawa watu wanapenda mpira wanakwenda, lakini bado watu wanakwenda wanasema distance bado ni mbali. Kwa hiyo tulichotaka sisi ni kwamba hata siku kama sisi sasa hivi KMC inatumia uwanja wa Chamazi kama uwanja wa nyumbani kwa mechi kadhaa, lakini sisi tunataka hata siku Azam wanaona kwamba kule ni mbali, siku nyingine wanaweza kaja wakachezea huko. Kwa hiyo uwanja huu ni kwa ajili ya wana Dar es Salaam wote, hata timu za nje, timu za mikoani, timu ambazo zinaona zina washabiki Dar es Salaam, timu ambazo zinaona zinahitaji uwanja ambao ni wa size ya kawaida. Unajua timu inayotoka mkoani ina washabiki labda 500 1000 hapa Dar es Salaam. Ukienda kuchezea uwanja wa Taifa wanajiona ni kama kikundi kidogo sana, lakini mkiwa mle kiwanja kama hichi cha hapo Mwenge, maana watu watafika kwa haraka, watu wanajaa. Lakini hata washabiki wa timu zingine, wapenzi tu wa mpira wa kawaida, wanataka kuja kuona timu zingine nazo wanacheza vipi. Kwa hiyo kiwanja sio tu cha KMC, lakini kiwanja ambacho kitasaidia hata timu zingine kuweza kukitumia.
Mmeshafahamu kuwa uwanja wenu utakuwa unatambulika kwa jina lipi?
Hapana, hiyo bado. Ngo sasa hivi ni uwanja tu ambao tunauchukulia ni uwanja wa manispaa tu, uwanja wa umma.
Kwa sababu haya tunayafanya yote ni kwa ajili ya umma ya Tanzania. Lakini lengo kubwa ni pia kuweza kuzalisha vipaji. Unajua uwanja una faida nyingi. Uwanja una watu ambao wanaweza wanaenda wanafanya mazoezi. Uwanja una watu wanaweza kutumia kwa ajili ya mechi, uwanja una watu wanaweza kutumia kwa ajili ya matamasha, uwanja una watu wanaweza kutumia kama makongamano pamoja na shughuli zingine na sio shughuli za mpira tu. Kwa hiyo uwanja huo jina tutalifikiria mwishoni, kwa sasa hizi ngoja tuujenge kwanza.
Haya, huyo ni Meya Sitta wa meya wa Kinondoni. Nachokiomba sana kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba asiondoke hajamaliza kujenga, kwa sababu viongozi ambao wanachaguliwa bwana, wakiondoka afu mipango haijaenda sawa, tunajua nini kilitokea Mbeya City.
Yes.
Ehe, watu tunafahamu na alivyokuwa Arusha mchaka mchaka wake aliouanzisha pale na jinsi ulivyopotea baada ya kuondoka yule bwana alotokea Mbeya, wote tunafahamu. Kwa hiyo uendelee kubakia hapo hapo Mheshimiwa Sitta, eh? Na ukichaguliwa tena kwenye udiwani upate tena umea, uendelee kukaa hapo hapo ili tuweze kukudai hicho kiwanja. Bana, kiwanja ni cha bilioni 3, lakini ramani tunaona ni nzuri sana, na ili watu wafike wametengeneza miundombinu. Sasa ile stendi ya Mwenge inajengwa upya, kwa hiyo tenda zinatangazwa mbili, ya uwanja na ya stendi. Kwa hiyo unashuka stendi ya Mwenge mpya, unaenda uwanja mpya. Kwa hiyo ni tenda mbili kwa wakati mmoja. Sina wasiwasi kwa sababu ni jambo la serikali. Ndio hapo tu, kwa sababu hilo ni swala la bajeti, ikipita na yeye ndo meya pale, unajua meya ndo kama spika bungeni eh. Yeye akipitisha pale ngoma imepita hiyo. Hakuna mjadala kwa sababu hao ni wawakilishi wa wananchi wa Kinondoni. Lakini lile eneo linatosha kwa mambo mawili kwa wakati mmoja, kuwa na stendi kubwa pamoja na uwanja. Chazi, wewe Dar es Salaam umenitangulia.
Unajua Pascal, moja ya changamoto kubwa ambayo zinakabili jiji la Dar es Salaam hasa hususan kwenye masuala ya viwanja ni uvamizi. Ukiangalia ramani ya mwaka 1990 ni tofauti na ramani ya mwaka 2000, yani uhalisia wa mwaka 2000 na miaka 2010. Yani kuna maeneo ambayo yalitengwa ya wazi makubwa, lakini watu taratibu wakawa wanavamia, wanajenga. Lile eneo kwanza pana uwanja. Yani katika ile eneo kwanza kuna uwanja pale Mwenge Mapila ambako ni nyuma ya na Kiete kwa nyuma.
Uwanja upo. Yeah.
Kwa hiyo kuna ule uwanja. Lakini pia unajua hii ni serikali, ndio maana wewe mwenyewe umesema kwamba wao ni serikali, kwamba inawezekana ramani yao ambayo inafahamika.
Inaonyesha pale bana, haijalishi kuna gorofa wala kuna nini, pale ni eneo la wazi.
Yani na ndo taratibu ulivyo. Na ndio maana unakuta hata pengine wameamua kutengeneza uwanja wa kuingiza mashabiki 3,000 na kutengeneza hizo kumbi, kwa maana kwamba wameshaangalia kwenye ramani zao wakaona kwamba kwa eneo lilivyo na kwa uwezo wetu sisi na kwa ramani yetu hapa labda uwanja utatosha kutengeneza viti labda viti 3,000. Kwa hiyo kwenye upande wa kutosha kwa eneo sina wasiwasi, kwa sababu wao ndo wenye ramani yao, na tukumbuke kwamba kwa mujibu wa katiba sheria ya Tanzania wamiliki wa ardhi ni serikali.
Serikali.
Lakini pia wanawezekana labda kadri miaka inavyozidi kwenda mbele labda wanaweza wakawahamisha watu kutokana na namna ambavyo wanaweza kuingiza.
Lakini Chazi, huoni kama ili pia wanalofanya ni jambo jema? Kwa sababu mara ya kwanza mimi nafika Biafra mwaka 98 na Biafra ya sasa hivi naona kama Biafra imekuwa ndogo kweli kweli.
Na ndo hiyo ndo wakasema, unajua tatizo kubwa Pasco, kwanza ni uendelezaji wa hayo maeneo. Unakuta eneo linakaa muda mrefu halifanyiwi muendelezo. Unajua kuwa kutenga eneo la wazi kwa ajili ya watu kucheza au kukusanyika haitoshi, lazima pia uliendeleze. Nitakupa mfano mmoja. Kuna eneo moja hapa Sinza wanapaita, ukiwa unatoka Sinza unakuja Manzese kwenye ile njia pale ya unapitia kijiweni pale unaingia, kuna ule uwanja wanaita TP Vita. Ule uwanja sasa hivi ukienda miaka mitatu nyuma ni tofauti na leo.
TP
Uwanja umeshafunikwa, watu wameweka vifusi, watu kampuni ambayo walikuwa wanatengeneza barabara. Kwa hiyo yote ni matokeo ya kukosa mwendelezo ya ufuatiliaji na usimamizi.
Mwendelezo wa maeneo ya uwanja wazi.
Kwa hiyo mimi nadhani hii ni hatua mojawapo ambayo halmashauri ya manispaa ya Kinondoni pia ni kama inatoa mwongozo hata kwa halmashauri zingine kwamba maeneo kama yale sasa tusiache tu idle, kwa sababu mwisho wa siku ni bora utengeneze kitu ambacho kitafanya hata watu waogope kuvamia. Lakini pia kuna kitu ambacho kwa kuongezea hapa, hii project haitohusu tu uwanja, lakini pia kuna academy ambayo itatengenezwa na hiyo academy itakuwa chini ya halmashauri.
Ndio.
Kwa hiyo maana hii ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa hiyo hata hao watoto baadaye ili kufanya pia eneo wa uwanja kuwa busy, labda kipindi ambacho labda ligi hakuna, maana yake watoto watakuwa wanatumia uwanja kwa ajili ya kutengeneza. Ni academy ambayo pia halmashauri pia nayo bajeti yake wameshaitangaza kwamba wanataka kufungua academy ambayo watakusanya watoto Katika watoto wenye vipaji katika mashule, lakini pia watatoa fursa kwa watoto wengine wale ambao kupata nafasi ya kuchaguliwa kuingia kwa kulipia, yani kwamba kama ambavyo tunaona wenzetu ambavyo
Ali, umepewa nafasi sasa kwa hili jambo, unataka kuwapongeza KMC, unasemaje? Yani ndo nafasi yako hii bwana KMC, kwa hili jambo nataka niwapongeze.
Hapo nimepewa nafasi nikajua nikausimamie uwanja. Nitoe pongezi. Bwana, mi nitoe pongezi kwanza kwa Sita. Unajua yote haya ni matokeo ya kupata meya ambaye anapenda mpira. Na bahati nzuri utangulia kutoa dua na maombi kwamba aendelee kubakia, sababu huenda katika haya masuala yanahusiana na masuala ya siasa.
Yes, siasa, anaweza akataka ubunge akaondoka.
Kwa huenda yeye akaja mwingine ambaye ana aina yake mingine ya michezo anaipenda,
Sema inshallah.
Inshallah.
mpango ukaukafa. Kwa hiyo kwanza tupate furaha si wapenzi wa mpira kuwa na meya ambaye anapenda mpira na anachangia kama hivi ambavyo inaonekana. Mimi ambacho ningependa kumshauri Sita, na ameongea vizuri hapo kwamba huu uwanja utakuwa unatumika hata na klabu nyingine na ni uwanja wa timu zote. Akatoa mfano hata Azam kama wataona Chamazi ni mbali, basi mimi sidhani ni wazo zuri, lakini kwa namna tunavyotaka tupige hatua na mpira wetu ukue, KMC acha wabaki na uwanja wao.
Huko Kinondoni, kwa sababu ni Kinondoni, wakae Kinondoni.
Yes. Unajua ukifuatilia mataifa ya wenzetu ambao wameendelea, hizi mikoa au hizi wilaya au
Wana viwanja.
Ndiko mashabiki walipo.
Hata Itihadi ni uwanja wa manispaa, si ndio?
Si ndio? Yes. Ndiko ambako unatengeneza mashabiki wako.
Uwanja wa jiji.
Kwa hiyo acha Azam waendelee ku create base yao maeneo ya Temeke. Acha base ya Azam i create, waitengeneze base yao.
Na mwendokasi inakwenda pale.
Si ndio? Mwendokasi inakwenda, miundombinu inazidi kusogea.
Inapunguza safari.
Kwa hiyo acha Azam wa fight kutengeneza base yao mashabiki huku Kinondoni, waje na mpango wa kutengeneza. Tunataka siku ifike mechi ya Yanga na KMC, watu wa Kinondoni wa feel kwenda kucheza na timu ya Ilala. Sio, unanielewa? Yaani ndio mpira huko hivyo, sio ubaguzi. Yaani una feel kwamba mimi niko Kinondoni na kwenda kucheza na Azam ya Temeke. Kwa hiyo ule upinzani na ushabiki ndiko unakwenda kukuza, si ndio? Kwa hiyo ikipatikana Temeke kuna kiwanja ambacho mashabiki wengi, Kinondoni hivyo hivyo. Hizi timu za Ilala sasa hizi naamini zitakwenda kujifikiria nini zifanye kwa maana ya maendeleo. Unajua ukisikia budget ni bilioni 3. Budget ya KMC kuwa na huo uwanja ni bilioni 3. Ni budget ambazo ilibakia kidogo Simba waifikishe kwenye budget yao usajili. Sio kama unanielewa.
Usajili tu.
Usajili tu. Ilibakia kidogo waifikishe bilioni 3. Walishia kwenye 2 point something. Kwa hiyo Inawezekana.
watu wanajenga uwanja.
Yaani sio kwamba watu miaka yote unasikia klabu na miaka 80 haina uwanja. Sio kwamba haiwezekani. Inawezekana. Shida ni kipaumbele cha hiyo klabu kuwa nacho.
Vipaumbele.
Kwa hiyo acha KMC wawe na uwanja wao, watengeneze fan base yao, wajivunie eneo lao, then tuache deni kwa klabu vingine kwa ajili ya kuja kukuza mpira wetu.
Sasa. Katika hili sitaki kuwagusia Simba na Yanga, itaonekana tuna wananga na moja kati ya timu zenye nongwa sana tunaziacha.
Kwenye maendeleo wananga tu.
Na mimi siwasemi kwamba wenyewe sijui wana miaka mingapi, wao ni timu gani, mimi sisemi. Mimi nasema tu KMC, hongera sana kwa hili mnalolifanya, ni somo kubwa. Kwa kumalizia jambo hili, Rashid Hamisi, KMC hiki ambacho wanakifanya inatoa somo gani kwa halmashauri nyingine? Kwa sababu Kinondoni si mkoa, ni wilaya. Lakini wanajenga kiwanja ambacho kuna mikoa watakuwa hawana kama hicho. Somo gani halmashauri wanapata sasa wakurugenzi na mamea?
Shida ni moja, unajua, kidogo hizi halmashauri na nazifuatilia fuatilia japo sio sana, zinatofautiana population Idadi ya watu na mzunguko wa uchumi wa maeneo tofauti.
Idadi ya watu.
Unaelewa? Kinondoni ina watu wengi.
Kwa kuongezea, sijajua unachotaka kuongea, lakini wilaya ambayo ina watu wachache ndio ina maeneo mengi ya wazi. Endelea.
Yes, umeelewa? Yaani kwa maana ni nini? Yaani kwa hiyo hiki ambacho nakifanya Sita ni funzo kwenye miji mikubwa ambayo inapaswa kujifunza kwenye maeneo, kwenye sehemu ndogo kama Kinondoni. Si unaelewa? Yaani anachokifanya Sita na Kinondoni yake ni jambo ambalo linatoa fundisho kwenye miji mingine ambayo inapaswa kufanya hiki. Kwa sababu ukiangalia mzunguko wa kiuchumi, idadi ya watu waliokuwepo katika eneo la Kinondoni, huwezi kulikompea na sehemu yoyote yenye jina yenye hadhi ya kama Kinondoni, kwa sababu Kinondoni si wilaya, sio?
Ni wilaya.
Yaani can you imagine inakuwa wilaya sio ya wapi, wilaya ya wapi, unaelewa?
Yaani Kinondoni inakuwa wilaya ya Rufiji kwa mfano.
Mfano wilaya ya Rufiji. Japokuwa wanajitahidi Rufiji wanajenga ile nani, umeona ile?
Una sababu. Una sababu ya kusifia.
Uelewa. Sasa kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo, ni jambo jema, ni jambo ambalo linapaswa kuigwa kwa sababu ni jambo ambalo linaleta maendeleo. Lakini mimi nafikiri kuna kitu kikubwa cha msingi.
Kuzingatia vipaumbele ambavyo vinatoa fursa kwa vijana wengi. Unajua Ali anazungumza kuhusiana na nchi ambazo zimeendelea. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanya nchi nyingi zinaendelea ni kuhalalisha vipaji vya watu kuwa ajira. Umeelewa? Kwa sababu sisi bado tunaamini usipopata elimu, upati hela, upati kazi nzuri, utakuwa na maisha mazuri.
Kiingereza upati kazi.
Umeelewa? Ehe. Lakini Ila ukiwa na kipaji, unaweza kuishi maisha mazuri kama watu ambao wanapata elimu.
Alafu maengineer wa China hawajui Kiingereza.
Maana yake ni nini? Msingi wake ni huu. Umeelewa? Sisi Tanzania idadi kubwa ya vijana wadogo wa kiume wanacheza mpira wa miguu. Umeelewa? Maana yake tukiwa na idadi ya viwanja vingi na akademi nyingi, tunatengeneza ajira ambayo haionekani kuwa rasmi kwenye maisha ya baadaye.
Sawa sawa. Bana, ni kushukuru sana Rashidi kwenye hilo na
Kuna kitu nilikuwa nataka niongezee Katika ile hofu ya ikiwezekana labda viongozi hawa wanaunda halmashauri sasa hivi wakija kuondoka.
nusu dakika. wakiondoka kwenye uchaguzi ujao.
Unajua wakati mwingine Pasco tuna uoga ambao tuna hofu ambayo kuna vitu, kuna hofu ambayo tunakuwa nayo kwa kitu ambacho hatukioni. Unajua leo hii kutangaza yani kwenye bango la barabarani kwa siku moja inaigharimu kampuni zaidi ya milioni 2 au 3. Lakini imagine uwanja ambao labda kama ule halmashauri ya manispaa ya Kinondoni inapata kitu, yani inatoa kitu kinachoitwa naming right, yani haki za kutumia jina uwanja.
Yani ule uwanja unaitwa Kabombe Stadium, mimi nimelipia kwa miaka 5.
Kwa makampuni. Lakini ondoa hiyo, kuna fursa ya kujitangaza kwa makampuni kuweka katika ule uwanja, halmashauri itapata kiasi gani?
mabango yao
Kwa hiyo unajua lengo la mtu yoyote, yani pamoja na halmashauri ni kukusanya pesa. hata uongozi ambao Kwa hiyo hata uongozi ambao hata kama labda ikitokea
Ndio pesa lazima bi tatu lazima irudi. Kwa rais wetu haina mtarudisha.
Kwa hiyo inawezekana tukaona kwamba labda inawezekana kiongozi labda maybe sio muombei mabaya, Lakini labda mheshimiwa Sita labda akapata nafasi kubwa zaidi ya hiyo nafasi yake, labda hii hapa akaja mtu mwingine au akaja madiwani wengine ambao wakaunda halmashauri wao, inawezekana wasiwe na interest ya michezo, lakini pesa ikawalazimisha kuutunza uwanja.
Ndio. Wasiwasi wangu na dua yangu ni kwa sababu Kinondoni imekuwepo, mimi sijazaliwa, lakini hawakuwa na uwanja, plani ya uwanja kama huu. Ndio wasiwasi wangu.
Na mfano hai huko Mbeya City. Yani baada ya kumpoteza mtu wa michezo kwenye halmashauri
Kushina Ibabuji. Haya bana, tutoke hapo sasa tuende kwenye michuano ya vijana wenzangu wa under 20 wenzangu ambao wamefanya vizuri sana, hawakuniangusha, niliwapa baraka zangu, lakini wamefanya vizuri, wamekuja na kombe. Sasa tutakuja hapa kuangalia nini walichokifanya kule. Tutamsikiliza hapa Wallace Karia pia akizungumza. Yote hayo ni mara baada ya mapumziko mafupi. Na tumerejea na kama nilivyokueleza awali ni kuhusiana na under 20 ambayo ilifanyika kule nchini Uganda. Na kabla tuanza kujadiliana hapa, unajua anasema mnyonge mnyongeni, Haki yake mpeni.
haki yake mpeni.
Bania ni mbaya, Chake dawa.
kiatu chake dawa.
Mimi nataka tuandike makombe hapa ambayo tayari shirikisho wameshayakusanya, maana ni kama vile wameamua kuyakusanya. Kwanza kwenye beach soccer kuna ile Copa Dar es Salaam.
Ondoa kwanza hiyo. Tuanzie kwanza kwenye kombe la Afrika Mashariki na Kati kwa vijana.
Kwa sababu nishahitaji wacha hiyo ya kwanza.
Beach soccer, okay.
Beach soccer tumechukua. Tuliandaa Copa. Tukaenda tulialikwa COSAFA kwanza.
Kabla ya COSAFA tulienda Burundi.
Challenge.
Afrika Mashariki na Kati, under 17.
Kwenye under 17 ile ilikuwa. Tukachukua kikombe.
Uturuki.
Tulivyotoka kule tukaenda Afrika, ilikuwa inafanyika ni Zimbabwe, ni wapi ile?
Afrika
COSAFA.
Afrika Kusini.
COSAFA, Botswana.
Ilikuwa inafanyika Botswana, tukachukua. Tukachukua kile kikombe tukaweka ndani. Wakaenda under 20 wanawake juzi kati hapa Afrika Kusini. Tukakileta bwana kile tukakichukua. Timu ya Twiga Wakaenda michuano maalum na CECAFA.
Twiga Stars wakachukua mawili.
Kwa hiyo 5 na 6. Sasa bwana under 20 wameenda Uganda wamechukua. Yaani ndani ya muda mchache ambao amekaa Karia, maana katika watu wote walioongoza taasisi hii ya TFF kwa maana shirikisho, ambaye amekaa muda mchache sana ni Karia. Maana bado hajamaliza hata timu moja. Makombe 7.
Yaani sio makombe 7. Yaani tafsiri yake ni nini? Shirikisho la mpira Tanzania limekuwa official mwaka 64, 64, 63. Unaelewa? Limekuwa official. Limekuwa na Viongozi, yani kwa maana kama marais huko nyuma haijakuwa rais, huko nyuma ilikuwa mwenyekiti, sababu wa kwanza alikuwa ni mwenyekiti wa DRFA, ndio alikuwa anaonekana ndo rais wa soka nchini Tanzania.
Kwa mwenyekiti. Ndo ana act kama anamiliki mpaka na mikoa mingine zamani.
Umeelewa? Ehe, umeelewa? Kwa hiyo yani kuanzia pale wote waliofuata, rais ambaye alifanikiwa kuliko wote ni Wallace Karia.
Makombe 7 si mchezo.
Sio tu makombe 7, yani ukioanisha mpira wa Tanzania mahala ambapo umefika, ukiangalia na hizo hayo makombe ndo kama ni ndo kilele cha mafanikio, huwezi kumkompea Karia na rais mwingine yoyote huku nyuma.
Bwana, inawezekana kuna mambo mengi ndani ya
Kwa sababu unazungumzia pia hapo, tumezungumzia makombe tu, lakini kuna qualification ya AFCON.
makombe tu. Yes, AFCON
Bado tumeona Simba wameingia kwenye group stage, tumeona Yanga wameingia katika group stage ya kombe la shirikisho Afrika ndani ya kipindi chake, na ndio kipindi ambacho hata Tanzania pia imeweza kuingiza klabu 4 kwenye mashindano ya klabu Afrika.
ndio. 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 Timu 4 bwana, ngoja niandike. Haiwezekani nikaacha kwenye timu 4 bwana kwenye michuano ya Afrika si jambo dogo. Ngoja hili jambo lipo.
Kwa miaka 4.
Sasa bwana, kabla tujaja kujadili hapa ni wakati vijana wameingia hapa na nini na nini, lakini kuna kauli aliitoa rais wa shirikisho Bwana Wallace Karia pale uwanja wa ndege. Kwanza tumsikilize, alafu tukirudi hapa tutakuja kujadiliana na kuangalia idadi ya wachezaji walioitwa kwenye kikosi cha under 20 ambao wengi walikuwa ni under 17, na bila shaka hilo ni jambo ambalo itabidi tuje tujadili. Kwanza tumsikilize Wallace Karia.
Kwamba hajui wachezaji wake, lakini wachezaji sana ya kusema wanapotea ni mtu anayezungumza anasema mchezaji anapotea ni kwamba hajui, hafuatilii wachezaji wake. Lakini wachezaji wetu hawajapotea, wako kwenye timu za daraja la kwanza, timu za Premier League, wote wapo huko, lakini kwa sababu hawako Simba na Yanga hamwezi kuwaona.
Hawa ndio Serengeti Boys wenyewe hao.
Ndio Serengeti Boys waliokuwa Gaboni. Na ni captain yuko wapi? Captain Diki njoo. Diki huyu alikuwa Gaboni na wenzake na Nation,
Wote akina Kelvin naona ndio.
Shomari, wote walikuwa wako Gaboni hapa. Wengine wakina Kevin hao walikuwa wako hapa. Mnasema wanapotea, wanaenda wapi? Hawezi kupotea. Kama zamani kama mnasema albino wanapotea, hawa pia mnaanza kuanzisha tena uongo mwingine kwamba wanapotea. Hawapotei, wao kwenye vilabu. Isipokuwa tusaidieni, waambie viongozi wa vilabu wachezaji hawa wawatumie, wasiwaweke mabenchi, wawatumie. Asipoona kwamba hawezi kumtumia aende kwenye timu nyingine ambayo atacheza, kwa sababu usipocheza huwezi kuwa mahiri, ule mahiri utapotea. Lakini hamna hilo, naomba kabisa, na mwandishi atakayeuliza hatutalijibu tena. Wachezaji hawapotei, wapo, na ndio hao wote wametoka katika programu zetu, wote hawa wamekuwa Gaboni, wamekuwa hapa kwenye AFCON, wamepotea, wameenda wapi?
Mheshimiwa Karia, nakumbuka kipindi cha nyuma ulisema kwamba mtakuja na utaratibu, ikiwezekana hata kanuni ya namna ambavyo kutakuwa kuna utaratibu wa vilabu kuwasajili wachezaji hawa, kama ambavyo unasisitiza wapewe nafasi.
Hiyo ndio kanuni.
Mmefikia wapi?
Vilabu vimeshawasajili, wamesajiliwa na vilabu, na sheria inasema kila klabu ya Premier League lazima iwe na under 20, iwe na under 17. Daraja la kwanza na la pili lazima iwe na under 17, na wote wamesajiliwa hawa. Isipokuwa tunachokuja sasa kingine kuangalia wawe wanatumika, sio kwamba wanawekwa wasubiri tu mashindano ya under 20 au nini wakae tu ili mtu kamweka tu pale. Asipoweza kumtumia aende amloni kwenye klabu nyingine ili aweze kucheza kule.
Mimi nimemuelewa sana Wallace Karia. Pengine muuliza swali alikuwa na hoja, lakini huenda ile hoja hakuiuliza katika sehemu sahihi. Timu imesafiri kwenda kwenye michuano inahusisha zaidi ya nchi 7 za CECAFA. Wameshiriki kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, wamechukua kikombe. Watu wanatoa airport na kombe ka swali la kwanza unaanza vijana hawatumiki. Chazo, ungeuliza hilo ndo swali lako la kwanza. Umeenda kuwapokea vijana wamekuja na kombe kutoka nje ya nchi. Swali la kwanza unauliza vijana hawatumiki. Maana sisi wote waandishi humu ndani.
Yaani unajua mi niseme kitu kimoja tu. Ni inawezekana labda muulizaji alikuwa na sio nisemeje, namna ya uulizaji wake labda Ndio haukuwa sahihi, lakini inawezekana labda kuna kitu ambacho alikuwa anakilenga lakini akashindwa kukiwasilisha.
Haukuwa sahihi.
Lakini kwa maana ya kusema vijana kutumika, mimi kwanza lazima tukubaliane kitu kimoja Pasco. Unajua sio lazima Wachezaji wote wanaunda timu ya taifa labda ya kizazi fulani cha vijana kuhamia katika, yani kuhamia katika kizazi cha pili.
Wote watumike.
Wao wanaenda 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 wenyewe.
Kwa sababu nitakupa scenario moja kwamba wakati timu ya taifa inaitwa, yani kikosi kilichokwenda Gabon, kila timu ilikuwa na submit majina 21. Lakini kumbuka kwamba wale 21 sio, yani sio ndo kwamba ilikuwa ndo idadi ya mwisho ya wachezaji waliokuwa wanaunda Serengeti Boys kipindi kile. Maanake tulikuwa na wachezaji takriban, kwa sababu nakumbuka tu kabla hata kwenda Gabon, katika kile kambi ya maandalizi tulikuwa na wachezaji 32. Yaani hao ni wachezaji ambao walikuwa wanazunguka, tumeenda nao Tokyo, tumeenda nao kwenye mashindano kule Shelisheli, tumeenda nao Afrika Kusini kwa ajili ya nani. Lakini sasa kutokana na ukomo wa namba ambao CAF wanahitaji, kwa hiyo ikabidi wachezaji kama 9 wapungue. Kumbuka kwamba hawa 9 kama ni database ya mwalimu au database ya shirikisho tayari wanakuwemo. Yaani uwezo ukaondoa tu kwa sababu eti hawakushiriki Gabon, wanakuwemo. Na ukumbuke kwamba katika wale 9 kuna ambao wanakwenda kwenye club na wao wataperform.
Yeah.
Na kumbuka katika wale 21 kuna ambao hawatakuwa katika ubora ule. Kwa hiyo hawa 9 ambao labda hawakwenda Gaboni, sio kwamba hawana haki tena ya kuja kuchezea timu ya taifa ya ngazi inayofuata. Lakini pia ukiondoa hivyo, kuna wachezaji wengine ambao labda jicho la walimu walikuwaona katika klabu zao katika kipindi cha age ya miaka 17.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana wana haki tena kuja kucheza kwenye under 20 kama wataperform vizuri.
Haya. Kabla sijamruhusu Ali, niwakumbushe tu watazamaji wetu kwamba katika hii timu pia aliitwa Ali Ng'anzi, lakini timu yake ya Marekani ikasema wenyewe wanamhitaji zaidi, kwa hiyo hatusemi wakamzuia kwa sababu hawezi kumzuia, wakaomba huo, wanasema Uingereza excuse, wakabaki naye. Lakini pia aliitwa Nixon Kibabage, timu yake ya Difaa El Jadida na yenyewe ikamwambia bwana tulia. Lakini pia aliitwa Ramadhani Kabwili, Yanga wakasema kwa sasa hawana kipa wote, walikuwa wanaenda kucheza mechi ya kirafiki Mwanza, Shikalo kaenda timu ya taifa na Metacha akaitwa timu ya taifa. Yanga haiwezi kwenda kucheza mechi bila golikipa, kwa hiyo na yeye akabaki. Lakini pia kuna wachezaji hapo, au nazungumzia wale waliokwenda Gaboni 2017, kwa sababu unaposema hawaendelezwi, kuendelezwa ni kutoka miaka fulani kwenda fulani, kwa sababu tuna 17, 20 na 21 na 23.
Moja.
Yani ndo taratibu ya timu za taifa. Lakini pia Dickson Job alikuwa kwenye hicho kikosi na ndo alikuwa kapteni. Kibwana Shomari wa Mtibwa huyu, lakini Onesmo Mayaya kijana mshambuliaji, Andrew Mchimba ambaye alikuwa timu ya taifa akitokea Azam na sasa yuko kwa mkopo kule Coastal Union, Ali Salim wa Simba na yeye alikuwa kwenye timu hiyo ya under 20. Kwa namna ambavyo wachezaji walioitwa naona karibu 50% wameendelezwa kutoka 17 kuletwa kwenye 20. Ndani ya miaka miwili wameshaendelezwa kwamba hawa sasa walikuwa 17, sasa hivi wenyewe wako 20. Lakini kama itoshi, hata ambaye amecheza under 17 mwaka huu Kevin John ndo katoka top scorer kule na mchezaji bora vile vile.
Bora mashindano.
Kwa hiyo hii hoja kidogo wakati mwingine kama inayumba yumba. Ali, unataka kuongeza kitu?
Yes, nataka niongeze kitu na naomba nianzie mwanzo. Wakati tunasema baniani mbaya, kitu chake dawa, tumetaja achievement ambayo shirikisho TFF kwenye uongozi huu wa Wallace Karia na Kidau wameyapata.
Kiatu chake chini ya Wallace Karia.
Lakini tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutaacha pia kuushukuru uongozi uliopita wa TFF, kwa sababu tunasema haya matunda ya vijana ambayo Karia na Kidau wametengeneza msingi mzuri wa kuyatumia, uongozi uliopita ndio ulitengeneza msingi wa kuwaibua. Hichi kikosi cha vijana ambacho kilikwenda Gabon, 90% wao wamekwenda under 20 wamechukua mataji, walitokea katika uongozi ule. Kwa hiyo lazima tuweke sawa kwamba uongozi huu at least tumetumia ramani ambayo walikuta ofisini.
Ndio.
Unajua sisi wa Afrika tuna shida moja.
Na uzuri Karia alikuwa makamu kipindi kile.
Yes, exactly. Sisi wa Afrika tuna shida moja. Kila mtu anapopewa power anakuwa na, ndio maana siku moja Karia tulikuwa tupo Mbezi kule, aliongea kama utani.
Anaanza moja.
Anasema unashangaa Afrika mimi nagombea urais, alafu makamu wangu pia naye ana sera zake. Yaani unakwenda kwenye kuomba kura, yeye ana vipaumbele vyake, makamu wake ana vipaumbele vyake.
Na makamu ana kipaumbele vyake.
Kwa hiyo inakuonyesha kwenye madaraka Waafrika wengi wamekuwa na tabia ya kupanga kile ambacho wewe kije ukumbuke nacho. Kwa hiyo Karia na Kidau wamepitia kwanza ramani ya uongozi uliopita, wamefikia wapi, wao wameendeleza yale mazuri na kuboresha yale ambayo yanaonekana na changamoto. Kwa hiyo hilo tuwapongeze. Lakini la pili kwenye mwendelezo, unajua wakati tunaanza kipindi hapa, of course labda msikilizaji wetu akupata bahati ya kumsikia producer wetu wa kipindi Ahmed Ali akati anatuambia kwamba alitupa mfano mmoja tukacheka, lakini ule mfano ukiutazama una maana kubwa sana. Ametuambia under 17 ya Brazil wakati Neymar anacheza, nahodha wao ndo
Yeah, sure.
Gerson
Gerson Fraga,
Wa Simba.
Fraga yuko Simba.
yuko Simba, Neymar yuko Paris, ndo mchezaji ghali pengine kuliko wote duniani kwa maana ukiangalia rekodi za usajili.
Mwingine PSG.
Yaani tafsiri yake Coutinho Alisson Becker, Neymar, Douglas, yani hao wote wana
Douglas Costa yuko Juve.
Yes.
tuzo na level yao kubwa mno.
Ni kubwa mno duniani.
Yes.
Kapteni wao yuko Simba.
Kapteni wao yuko Simba.
Lengo langu ndio kwamba
Anapashapasha sana pale nani pale Gymkhana.
lengo langu nini ujue hapo? Kwamba tunapojaribu kuipa pressure shirikisho kwenye kuendeleza hawa vijana, tusisahau mwendelezo wa mtu kwanza una base na yeye mwenyewe, focus yake ni kitu gani, yeye yani anataka
Kwanza yeye mwenyewe binafsi.
Determination.
kufika wapi. Ingekuwa shirikisho lina demand kumwendeleza mtu, Fraga sasa ingekuwa iko PSG au Barcelona, si ndio?
Yeah, sure.
Kama shirikisho lina sababu ndo alikuwa nahodha, kwa hiyo mpaka
Na sana ule mfano wangu wa Miza unaingia hapo hapo eh?
Yeah.
yes kabisa, unaelewa. Kwa hiyo shirikisho linafanya kazi yake kubwa sana na imetengeneza kanuni, ameisemea vizuri Karia kwamba lazima timu za ligi kuu ziwe zina under 20, ziwe zina under 17. Sasa mafanikio au target za club, hata kama utawekea kanuni, yani target ya Simba wanakwambia ni kuchukua Champions League ya Afrika au kufika nusu finali, wanahitaji kuwa na kijana ambaye katika umri wa miaka 17 au 18 afiti 100% kwenda kuwapa hicho kitu. Kwa hiyo unaweza ukaona mahitaji ya klabu wakati mwingine kwa ni makubwa mno kuliko ubora wa wachezaji. Sasa kuwaendeleza ni kuweka katika mifumo sahihi.
Sawa sawa.
Hata wakiwa katika klabu, mimi nasema hata Kelvin huyu, Kelvin si hana timu mpaka sasa hivi, lakini performance ya Kelvin inakwenda juu. Kupata hiyo inachomaanisha yani kupata
Anapasha kwenye Kilima Samata.
Kilima
training, si ndio? Ukipata training na kocha cha Simba, hata kama uko unacheza game tatu game mbili, inakuongezea maarifa yako ya mpira katika umri wa miaka 17 unavyoendelea kukua. Si ukipewa nafasi, maana tayari umekomaa. Tukianza kuwaisha hawa vijana, iko mifano mingi ya vijana ambao wamewahi juu and then tunaona wanashuka chini kwa sababu hawajapata mwendelezo mzuri wa kukua kiumri.
mshindani.
Sawa. Ba tumsikilize Captain Dickson Job, kijana ambaye anacheza kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar na msimu uliopita alipata mechi chache chache za mwishoni mwishoni. Tumsikilize, ndio alikuwa kapteni wa Ngorongoro Hero.
Niseme namshukuru Mwenyezi Mungu aliweza kutuongoza mpaka mashindano yote yameisha. Pia na imani kwa katika yale maandalizi tulikuwa tukiyafanya ndio ameweza kutupa, yaani ameweza kutusaidia kwa 100% kutokana na kile tulichokiandaa. Unajua kila kitu ni maandalizi. Ukifanya maandalizi mabaya basi huwezi kufanya vizuri katika kitu chochote kile. Kwa mimi na imani maandalizi yetu ndio yaliweza kutusaidia na tukachukua ubingwa.
Mmeshinda. Bingwa huwa anakuwa anapewa sifa zote anazokuwa nazo, lakini timu yenu kwa kuiangalia, kuna maeneo gani ambayo nadhani yalikuwa akiwatia shaka kidogo?
Kwa timu yetu kusema kweli hakuna eneo ambalo lilikuwa likitutia shaka kidogo, kwa sababu wote tulikuwa tumekamilika kuanzia nyuma mpaka mbele, tulikuwa vizuri. Vijana wote tuna talent na ndio maana tumefanya vizuri.
Mkitoa nyinyi Tanzania ambao mlikuwa mabingwa, timu gani pale nyingine uliona hii timu kweli imetusumbua au ilikuwa nzuri sana kwenye mashindano hata kama mkutana nayo?
Timu nyingi zilikuwa nzuri, lakini unajua kila kizuri kinazidiana. Mimi nadhani Kenya walikuwa wazuri zaidi, Uganda, Sudani pia walikuwa wazuri sana kwa sababu walitupa challenge kubwa sana tulipokutana nao, lakini kwa ajili maandalizi tuliyofanya yalikuwa mazuri, ndio maana tuliweza kuwashinda.
Mara nyingi wachezaji wakikutana katika umri huu alafu baadaye mnakutana kwenye senior team, unawakumbuka wachezaji wa timu gani ambao labda mkikutana miaka 10 ijayo wakati nyinyi tena mmeshakuwa timu ya wakubwa mnaweza mkakumbukana?
Wako wengi tu, especially I mean kwamba sana kama Ghana wana wachezaji fulani baadhi ambao hata leo kwenye mashindano haya. Kwenye mashindano haya nadhani labda kuna kiungo mmoja ndio kidogo nimemnakili wa Kenya, anavaa jezi namba 16. Ni mzuri sana na yani alikuwa ananipa muda mwingi sana nikiwa naangalia mechi zao niweze kumzingatia kwa sababu alikuwa na uwezo mkubwa, yani ana talent kiujumla.
Huyo ni kijana Dickson Job ambaye anacheza beki wa kati na alikuwa akicheza na Oscar Masai wa Azam kwenye timu ya taifa. Kwenye klabu yake pale anacheza na beki mmoja maridadi sana. Katula pengine amemwacha kwa sababu asionekane kwa wabeba wote, lakini huwa akicheza na Dickson Job anacheza vizuri sana, anaitwa Jamali Masenga. Na yeye ni mmoja wa, hawezi kwenda nao wote, lakini ni mmoja kati ya mabeki ambao wanacheza vizuri sana. Kabla hatujamjadili Katwila, uhodari wa vijana kufanya vizuri nje kuliko ndani inavikumba hata vilabu vyetu wakati mwingine. Tuna nini haswa?
Unajua Pasco, labda ni kabla sija kujibu hilo swali, rejee kwenye swali la Zaka za kazi wakati anamuuliza nahodha kwamba unaweza kuwakumbuka wakina nani baada ya miaka 10 baadaye.
Dickson.
Unaelewa? Yaani anachomjengea yule, umeelewa? Ni wivu wa kufika mbali. Umeelewa? Inawezekana, angalia mahala ambapo leo hii tulikuwa tunazungumza kina John Utaka. Unakumbuka John Utaka?
Yes.
John Utaka anacheza kwenye level ya mafanikio nchini Uingereza. Boniface Pawassa anastaafu mpira.
Master.
Umeelewa?
Yes.
Yaani maana yake 10 years later wewe utakuwa wapi? Umeelewa? Ndio hilo, yani umeona hilo swali, yani Dogo anakuambia namba 16, sio namba, umeelewa?
Veteran, timu za veterani.
Yaani maana yake unatakiwa kufika kwenye level ya ushindani kwenda mbali, ili hiyo teni ambayo inajua kuzungumzwa wewe uonekane kama ni sehemu ya mfano ya watu ambao walikuja huko ambapo ulikuwa unazungumzwa leo, si ndio? Sasa nikirejea kwenye swali lako la msingi, unajua sometimes nini tamaduni pia huwa zinatufanya sisi tufanikiwe, ama tamaduni inaweza kufanya sisi tusifanikiwe. Unamuona mahala ambapo yupo Samatta leo, umeelewa? Hakuna mtu mwingine katika taifa hili Samatta kafika, umeelewa? Kwa hiyo maana yake kizazi cha Samatta hapakuwa na mtu ambaye analeta chachu ya ushindani binafsi, umeelewa? Lakini baada ya hawa ambao unawaona leo, acha hawa wakina Kevin, kizazi nyuma ya kina Kevin, yani ambao sasa hivi unazungumza na miaka 12, 13, watakuja kuishi kwenye ndoto kubwa zaidi ya Samatta, kwa maana watakuwa wanashindana achievement ya mtu ambaye yuko mahala ambapo alionekana duniani. Na ndio maana hata ukirejea kwenye hicho ambacho nakizungumza, maana yake tunashindwa kufanikiwa kwa sababu sometime tamaduni tunafeli. Na ndio maana nitarejea kwenye basket samahani, mahala ambapo alifeli Hasheem Thabeet, maoni yangu, umeelewa, hakuwa na mtu ambaye alimtazama kushindana naye. Lakini wakina Steph Curry walipambana kwa sababu wanataka kufikia level za kina LeBron James, wakina Rodman, wakina Jordan, wakina, unaelewa, watu wakubwa. Ndio maana wale kupata MVP imekuwa rahisi kuliko huyu Issue ni nini?
Bwana Hasheem kidogo.
Issue ni nini? Ni utamaduni tu. Yaani kuna utamaduni fulani kufika.
Na sasa hivi utamaduni upo, wako tayari ma icon wakubwa wakubwa kwenye soka kwa kina Samatta, kwenye kutangaza mpira niko kina Kabombe, kwa hiyo mtaniona mimi ndo icon wenu.
Kina Chazi ila. Wewe umekutangulia kina Chazi, kina Baruani, wakina hao kina Tido Mhando.
Kipindi hiyo TV hamna babu. Kipindi hiyo TV hamna.
Sikia Kabombe moja yake.
Yaani lazima utenganishe hayo mambo kidogo.
TV?
TV hamna, TV hamna. Kama kutangaza hata babu yake Mkenge sikatangaza. Bana tumsikilize kocha wa Zuberi Katwila, yeye anazungumzaje kuhusiana na jambo hili.
Vijana nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wana muonekano mzuri na wana malengo ambayo kwa mmoja mmoja ukimuuliza malengo yake ni kufika mbali zaidi. Kwa hiyo kikubwa tu ni waombee kwa Mwenyezi Mungu na katika timu zao, vilabu vyao performance vizuri, na hatimaye kuna mawakala wengine wamewaona, unaweza kusikia siku mbili tatu wanaenda kufanya majaribio nje, na ndio umri wao wa kwenda kufanya majaribio nje. Kwa maana miaka 20, 18 ndio wachezaji wanaotakiwa kwenda kwenye majaribio na wanakuwa na umri wenye biashara zaidi. Kwa hiyo mimi naangalia mbali, vijana wapo na wanaweza kufanya vizuri zaidi, na hata wale tuliowaacha katika selection sio wabaya, ni nafasi tu, kwa sababu ilihitajika wachezaji 20 ndio maana wale tukawaacha, lakini kuna vijana wengi ambao kuwa wanaweza kufanya kazi kubwa ambao kuwa taifa linaweza likawategemea na kuwa wachezaji wa timu kubwa baadaye.
Mmeshinda. Wakati mwingine ushindi huo unaficha mambo mengi sana, lakini kama mwalimu unadhani kuna maeneo gani ya kuimprove hii timu kama ungekuwa nayo sasa muingie kwenye mashindano mengine zaidi ya haya?
Kikubwa ni kumaintain tu performance na kufanya collective ambao kuwa waje kwa baada ya mwezi au baada ya muda fulani wanakutana wanacheza hata friend match, at least kwa weka keep busy, kwa maana wazoeane na wasipoteane zaidi. Hicho ni kitu kikubwa ambacho kuwa hata utakuta nchi nyingine zinafanya hivyo. Kwa hiyo mashindano tusisubiri tu kwenye mashindano, na nafikiri utaratibu upo, TFF wanatambua hivyo, mkurugenzi wa ufundi anatambua, na ninaongea naye vitu kama hivi na yeye vitu vingine ananipa. Kwa hiyo vitu vingi tukikaa chini nafikiri vitaenda sawa kwa ajili ya maendeleo ya wachezaji wa vijana.
Tunarudi kwenye VPL. Mtibwa kukosana kwako wewe imekuwa ikisuasua kidogo, sasa umerudi, tutarajie kitu gani kipya kwenye ligi?
Siwezi kusema kutakuwa na kitu kipya. Kitu kipya kitakuwa ni kutafuta ushindi tu. Kwa maana tulishajiandaa lakini tukawa tunakosa matokeo kutokana na kutokuwepo kwangu mimi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nafikiri ndo amepanga yote. Huwezi jua kwamba hata ningekuwepo sengine tungefungwa. Lakini yote na yote mimi nimerudi, basi tutaungana nao ili kutafuta ushindi ambao kwa tutatoka salama katika ligi.
Na msijiulize hapo ni wapi, ni uwanja mpya wa ndege. Unajua viwanja vinakuwa vingi, sio vya mpira tu. Hicho ni cha ndege, na nashukuru Mwenyezi Mungu katika wale watu wa mwanzo mwanzo wa kupita pale kidogo na mambo ya tahe nje ya nchi,
Kaka leo umeona kila kitu
Unatamba.
nimefanikiwa kupita pale.
Unatamba.
Kama pasipoti yako haijaandikwa tahe, ujue ni ile ya zamani, kabadilishe. Uwe na kama ya Kabombe ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Na uzuri watu wa uhamiaji hawana tatizo, ni wewe tu kukidhi vigezo ambavyo vinatakiwa. Mimi sitaki kuongea sana hapo kwa Katwila kwa sababu tayari muda kidogo natukimbia. Bana Ramadhani Nswanzurimo, Pupa huyu hapa Singida United amerejea tena Tanzania kutoka Mbeya, ameenda Singida. Chaguo sahihi katika timu ambayo inaonekana watu wameshaanza kuitabiria wanarudi FDL.
Unajua tatizo la Singida ni kubwa, sio mwalimu. Unajua Singida, moja ya matatizo ambayo yamewagharimu ni kwamba financial, kiuchumi hawako vizuri. Sasa ukiangalia hata aina ya usajili ambao wameufanya, kwanza changamoto ya kwanza ni kwamba usajili wao walifanya kwa staili ya kipekee. Ni kwamba waliitisha usajili kama kana kwamba shule za sekondari zinahitaji wanafunzi. Tushazoea kuna baadhi ya shule zinawaita mnafanya mtihani au bongo hizo mashow ya kutafuta vipaji vya wanamuziki au vitu vingine.
Bongo Star Search.
Kwa hiyo katika namna ile uwezekano wa kupata wachezaji bora ni mdogo. Lakini pia tunaona kwamba ni timu ambayo sasa hivi imekuwa ikigubikwa na taarifa za watumishi wake, wachezaji kwa maana na benchi la ufundi kutopata huduma nzuri. Kwa hiyo katika hali kama hii unaweza ukampata mwalimu mzuri lakini akashindwa kuachieve au kupata kile ambacho unakitarajia, kwa sababu lazima unajua uwezi mwalimu akakupa, yani uwezi ukapata kilicho bora kama umhudumia. Yani sasa na wewe unataka upate maziwa kutoka kwa ng'ombe lakini umlishi. Lakini inawezekana pia mwalimu Ramadhani akafanikiwa kwa maana ya morali.
Inakuwa ngumu.
Unajua kuna makocha ambao wanaweza katika mazingira magumu wakaweza kuwatengeneza wachezaji wakawa wapambanaji. Kwa hiyo kwa namna hiyo mimi nampongeza mwalimu Ramadhani, tulikutana naye Burundi, ni mwalimu ambaye anaonekana maisha ya Tanzania anafahamu vizuri na analifahamu vizuri.
Mshazoea, anajua soka, analifahamu vizuri.
Inawezekana kupitia usajili wake Singida wakafanikiwa, lakini binafsi japo namwamini ni mwalimu wa daraja la juu kwa mazingira ambayo yanazunguka Singida nje ya kazi yake, nje ya kiufundi, bado sitaki kumwekea mategemeo makubwa kwa sababu mwisho wa siku
Dirisha dogo hilo sasa. Sije kama ule bwana alikuja akalalamika ameshindia ndizi. Ali, una la kuongezea hapo?
Mi yangu ndogo tu. Rama mwalimu mzuri, Singida wana aina kidogo wachezaji wazuri, hata pro ambao wamesajili kufuatilia mechi zao wana vitu wanavyo.
Zote wamefungwa lakini wana possess.
Wana timu ambayo inakosa vitu vidogo vidogo tu. Kubwa au anguko la Singida ilipoanza kujiingiza hadharani na siasa za Simba na Yanga, hapo ndipo ulikuwa mwisho wao. Kwa hiyo nikisema hivyo inaeleweka.
Okay.
Yaani anguko la Singida hata wakifanya tathmini yao, apart na kuwa na matatizo ya kiuchumi, kuwa na kila kitu, walipoanza kujiingiza direct na siasa za Simba na Yanga, huo ndio ulikuwa sasa.
Inaeleweka. Mwanguko wao.
Bahati nzuri washtuki wakati ambako bado hawajadumbukia shimo. Sasa hiyo wamekaa waning'inia, yani wapo katikati, mwili kama umeshatangulia kiwiliwili huku mikono ndio inang'ang'ania kwenye shimo kurudi. Sasa washtuke hapa, wachague kama wanataka kurudi ligi kuu waje kuwa team professional. Hii professional viongozi wasiseme tu kwa wachezaji, yani useme tu kwamba kwenu tunahitaji kuwa wachezaji professional, lakini hata viongozi wanatakiwa wawe professional kwa maana ya kuuendesha mpira na kuangalia maslahi ya Singida na kuacha hizi siasa Simba na Yanga. Hili ndio tatizo kubwa la Singida United na reference za timu nyingi zilizopita ambazo zilijaribu kuwa bora, zilivyojiingiza tu miguu yao kwenye hizi klabu kubwa mbili za Simba na Yanga, na bora zijiingize kwa maana maslahi chanya, lakini kujiingiza kwa zile siasa tunazozifahamu za nje ya uwanja huwa ni anguko kubwa la hizi klabu ndogo. Kwa hiyo Singida pamoja wamepata mwalimu Rama, mwalimu mzuri, cheza nimezungumza hapa na kwa faida ya watazamaji, huyu alikuwa mwalimu wa mwalimu wetu wa national team, mwalimu Etienne, huyu alikuwa mwalimu wake pindi wako mwanafunzi. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye unaona ana uzoefu mkubwa sana kwa soka la Afrika na Burundi wanamrate miongoni mwa makocha wakubwa. Kwa hiyo haitoshi kubadilisha Singida. Shida ya Singida wanayo katika level yao ya uongozi na system nzima ya timu.
Kwa nusu dakika tuliobakia nayo, Rashidi Hamisi Nsanzurwimo unamjua tangu Mbeya City, lakini Singida unaijua ya msimu uliopita, ya msimu huu unaifahamu zaidi. Na kuna clip yako moja ilisambaa ukiwatabiria kushuka daraja. Kwa dakika moja tulimalizie hilo.
Bahati nzuri Ali amemaliza vizuri. Yaani shida ya Singida ni mfumo mzima wa uongozi. Haijawahi Singida toka imepanda daraja, kama umezingatia, haijawahi kuwa na mwalimu mbaya. Haijawahi kuwa na mwalimu mbaya. Walimu wote ni professional na wanajua nini wanachokifanya. Shida ni aina ya mfumo wa uongozi, huo ndio unaoendelea kuwapeleka mara pabaya, kwa sababu leo anakuja Swanze pale, anakuja kutengeneza mifumo namna timu icheze, sio? Lakini mwisho wa siku inakuja kuangushwa na utaratibu mzima wa timu, ndipo ambapo unakuja unaanguka. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sometimes ukivizingatia unaona kabisa kuna mahala wanafeli. Ndio maana mimi nikakwambia siioni Singida msimu huu Ikiendelea kubaki kwenye Vodacom Premier League kwa aina ya uongozi waliokuwa nao, na waona kabisa wakija kushiriki huku mavumbini ambapo watatumia nguvu kubwa sana kuja kurejea hapa.
Haya, nikueleze tu kwamba hayo ndo tulikuwa tumekukusanyia kwa leo kuhusiana na ligi daraja la kwanza. Jumatatu tutakuwa na muda mrefu sana na mambo mengi kweli kweli yametokea, na kwa ufupi tu nikwambie kwamba Machalia Ara, Mamongo Manjere, AFC wameshinda michezo miwili mfululizo. Wamefunga pia Green Warriors mechi ya mwisho dakika 45 bila bila siku ya Jumamosi, wakashinda Jumapili 45 za pili wakazimalizia jana. Kwa hiyo tukapiga goli moja. Kwa hiyo AFC sasa wana alama 6. Kwa hiyo wanazidi kufanya vizuri, lakini kwa undani zaidi Jumatatu ijayo. Mimi ni Pascal Kabombe, nilikuwa na Rashid Hamisi pamoja na Ali Kamwe, hali kadhalika nilikuwa na Charles Abel. Mpaka Jumatatu ijayo, kwaheri kwa sasa na usiku mwema.